Bado nakumbuka maono niliyoyaona zamani. Nalimwona Bwana meketi, amezungukwa na halaiki. Naliona watu makundi makundi
Praise the Lord, everybody.
wakimwendea
Glory to Jesus. We thank God for this morning, actual afternoon. Huku Marekani ni saa 6 mchana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mchana wa leo. Hakika hakika tulikuwa tunasubiri huu muda tuweze kusema na watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mioyo imejaa. Karibuni watu wa Mungu, karibishaneni. Karibisha marafiki, karibisha ndugu, mkaribishe kila mmoja aliyekuwa rafiki yako kwenye Facebook. And another thing we ask you to do us a favor, please, would you mind to share? Kama ukiweza kushare kipindi tutashukuru sana. Tunawapenda sana, Mungu awabariki. Karibuni sana. Please share. Share, share, share. So this message iende everywhere. Hallelujah. And all of us, we know that is a message of the kingdom of God. Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Hallelujah. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye ufahamu wa kimungu. Hallelujah. Kwa hiyo karibuni watu wa Mungu, tuende tukamtafute Mungu mchana wa leo na kusikia kutoka mezani mwake. Mungu awabariki. Please share, share, share. Thank you. Love ya.
Ole wako, ole wako watu wangu, ole wako taifa langu, ole, ole, ole. Bwana ana ghadhabu, Bwana ana hasira, sababu ya kilio cha mnyonge. Ole, ole, ole wako unayefanya hila, ole wako unayeumiza watu, ole wako kwa ajili ya damu, ole wako kwa ajili ya kilio, jina lako limetajwa, umeaibika mbele za Mungu. Ole, ole, ole wako.
Please share. If you kama unaweza, please share. Hallelujah. I feel the presence of God.
Nalimwona kijana Jehu aliyemuumiza mwenzake, akagoma kumwomba msamaha, akidhania yuko salama, naye akasogea kwa Mungu, tena akapeleka na sadaka, kamwacha ndugu yake analia, kamwachia maumivu moyoni, jina lake likatajwa katika waliong'ang'aniwa, jina lake likadaiwa adhabu, jina lake likadaiwa hukumu.
Hallelujah.
Yesu akaagiza agizo, niwaambie watu wake
Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana.
warekebishe makosa
Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Tunaomba uweze kukaribisha marafiki zako. Invite your friends, karibisha marafiki zako ulionao Facebook, alafu tusaidie kushare. Tunaomba ushare, tunaomba ushare, yani share as many times as you can. Unaweza ukashare hata mara 4, mara 5, tutafurahi sana. Alafu pia Unaweza ukakopi halafu ukamtumia rafiki yako au mtu yeyote. Kwa hiyo tunaomba sana ukaribishe marafiki zako, pia uweze kushare kwenye Facebook yako, tutafurahi sana. Yaani katika vitu ambavyo unatutia moyo, na kama nilivyosema mwanzoni, huwa tunaenda kuangalia comment, tunasoma comment zenu, halafu tunaangalia wale walioshare, tunawashukuru wote, tunaona wanaoshare, tunashukuru sana. Mungu awabariki. Karibisha marafiki, tutaanza sasa hivi. Tunakwenda kuzungumzia tena, kuendelea na somo letu la kasheshe za mchumba, kasheshe za ndoa, kasheshe za ndugu wa mume au mke, pamoja na mambo mengine. Tunaomba ukaribishe marafiki zako. Kuna ninyi ambao mnachumbia, mnachumbiwa, kuna ninyi ambao mmeolewa, ila idha ndio inawezekana ndio umeolewa sio muda mrefu, inawezekana umeshakaa kwenye ndoa muda mrefu, inawezekana unapambana, una ndugu wa mke au mume, mnapatana sana, hakuna shida, au mna ndugu, unakaa na ndugu au una ndugu wa mume wako au mke wako ambaye kuna shida kubwa na huoni dawa, basi karibu tuweze kuyazungumzia hayo. Mungu akubariki sana. Tunakupa tena muda mfupi tu kuweza kushare na kukaribisha marafiki zako, alafu tuanze.
Ole wako watu wangu, ole wako taifa langu, ole, ole, ole. Bwana ana ghadhabu, Bwana ana hasira, sababu ya kilio cha mnyonge. Ole, hey, ole, ole wako unayefanya hila, ole wako unayeumiza watu, ole wako kwa ajili ya damu, ole wako kwa ajili ya kilio. Jina lako limetajwa, umeng'ang'aniwa mbele za Mungu. Ole, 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 ole.
Amen. Praise God. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Nafurahi kuwaona tena, nafurahi kumwona Janice mdogo wangu Kaisi, nafurahi kukuona na Gabriela. Thank God for your life mdogo wangu. Nimefurahi kumwona Johnny Masima. Asante Benete, Mungu awabariki sana. Heshimuni, Mungu akubariki mama Solange, Mungu akubariki na Bintu, Mungu akubariki. Disa wifi yangu mdogo, Mungu akubariki. Heshimuni, Mungu akubariki sana. Patricia, Mungu akubariki. Chance, naona mwingine anaitwa Chancelin, Mungu akubariki sana, tunawapenda sana. Erika Malima, Mungu awabariki. Sifa da Sifa, Mungu akubariki. Kesha, Mungu akubariki. Amen. Pledi, Mungu akubariki. Sijui kama ni Marie, sijui kama nimesema sawa, lakini Mungu awabariki sana, tunawapenda sana sana. Bakongo mko bien? Si tunafurahi kuwaona, kuwasikia, tushawapoteza. Mungu awabariki, tunawapenda sana. Janice, God bless you. Amen. Watanzania mpo? Mungu awabariki sana. It's good to see every one of you today. Kesha, Mungu akubariki. Mainda, Mungu akubariki. Wote Mungu awabariki sana.
Watanzania,
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yenu. Solange, aya, Solange, Mungu akubariki. Sifa. Mpo, tupo. Janice anasema hallelujah. Glory to his name. He is worthy to be praised this afternoon. Ambao I believe Afrika ni jioni au ni usiku. Mungu awabariki sana. Amen.
Bwana asifiwe, tunawapenda.
Amen.
Asanteni Watanzania kujiunga nasi. Asante sana Wakongo kujiunga nasi.
Kujiunga nasi Warundi,
Asante Warundi, Wanyarwanda, asante Wakenya, sijui Waganda, asanteni sana.
wa Kenya, Waganda. Mungu awabariki mno.
Yaani kila mtu wa Somali karibuni sana. Na watu gani, watu wote wa Zimbabwe karibuni sana, Wamarekani, Wamarekani, Wamarekani karibuni sana, tunawapenda, we love you, we love you.
Yeah. Yes. Amen.
Tumshukuru Mungu alafu tuweze kuendelea katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Father, we thank you now for being so kind to us.
Ndio Bwana. Thank you, Jesus. Hallelujah.
We bless your holy name for being a great good God.
Ndio Bwana. Hallelujah.
Tunakushukuru sana kwa wema wako na rehema zako. Hakuna Mungu kama wewe.
Hallelujah. Ndio Bwana.
Asante kwa kuwa ulituita shambani mwako bila kutufahamisha ugumu wa shamba.
Asante Mwokozi. Asante. Ndio. Ndio mfalme.
Lakini asante kwa sababu kila itwapo leo unatuwezesha Bwana.
Asante. Ndio mfalme.
Asante kwa ajili ya waliojiunga nasi leo kwa jina la Yesu.
Asante mtakatifu.
Tunawaweka mikononi mwako Mungu mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu mwema. Katika jina la Yesu.
Sema nasi Bwana, hekima yako ikakae juu yetu.
Ndio Bwana. Katika jina la Yesu.
Roho wako Mtakatifu ashuke Bwana kwa jina la Yesu.
Mtakatifu.
Roho wako Mtakatifu aseme nasi.
Katika jina la Yesu.
Roho wako Mtakatifu atuongoze.
Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Sema na watu wako, mguse kila mmoja wetu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Wako wale ambao watajiunga wakiwa na machozi, wako wale ambao wanatembea na machozi ya ndani, wako wale wanatembea na machungu ya ndani, wako wale ambao wamekata tamaa, wako wale ambao wanatafuta majibu ya maswali yao.
Kwa damu ya Yesu. Ndio Bwana. Ndio mtakatifu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Jehova, wewe Mungu mtakatifu na majibu yote.
Ndio Bwana. Ndio mfalme.
Roho Mtakatifu, we welcome you in our midst, oh God.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
We glorify your name.
Hallelujah.
Thank you for who you are.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru.
Hallelujah. Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Tunaenda kinyume na kila mapepo na kila nguvu za giza zilizokuwa kwenye air.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Katika jina tunazimisha kila roho isiyotokana na wewe katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kila roho zinazofunga watu wako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Hallelujah. Bwana akamwambia Moses amwambie Pharaoh, let my people go.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the mighty God of Jesus.
Yes, God. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, we pray that the devil will let the people of God go.
Glory to Jesus. Hallelujah.
In the name of Jesus, we pray and pray that insight and revelation of the Holy Spirit will be revealed unto us, O God.
Yes, Lord. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Yes, God.
In Jesus' name we pray.
Thank you, Jesus.
Amen.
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 Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Nitapenda tuanze haraka kwa kupitia tu wale ambao haukuweza, unajiunga kwa mara ya kwanza leo, tunakushukuru sana.
Thank you, Jesus.
Lakini tayari hii ni sehemu ya pili ya mafundisho haya.
Ndio.
Iko sehemu ya kwanza tuliyoianza, ambapo ukienda kwenye Facebook yetu au ukienda YouTube, ukaandika Pastor Donis and Nnunu Nkone, utaona mafundisho sehemu ya kwanza. Huko tumezungumzia kwa sehemu tu habari ya uchumba. Tutarudia kwa haraka, halafu tutaingia kwenye ndoa. Ndani ya ndoa kuna vitu vingi tunakwenda kuvigusa, halafu tutaenda kwenye ndugu wa mume au mke. Sijui kama tutaweza kufika kwenye ndugu wa mume au mke, lakini tutaona. Mungu awabariki sana.
Amen.
Again, karibisha marafiki zako na ushare kwenye Facebook. Tunaomba ushare, kushare ni muhimu sana. Sasa tuanze tu haraka kwanza kwenye uchumba. Ukumbuke kwamba ndoa ilianzishwa na Mungu.
Ndio.
Hilo ni la muhimu sana. Kwa hiyo kama ni Mungu alianzisha ndoa, na ni yeye tu pia anasema kwamba mke mwema mtu hupewa na,
Bwana.
nirudie tena, mke mwema au mume mwema mtu hupewa na Bwana. Kwa hiyo kama mke mwema au mume mwema mtu hupewa na Bwana, inakuwaje tena hatuendi kwa Bwana kumwambia atupe hilo, atupe huyo? Inakuwaje tena tunaruhusu akili izame kutafuta na kuchunguza, macho yazame kutafuta na kuchunguza yule tunayomtaka sisi? Hakuna ubaya wa kutafuta yule tunayemtaka sisi, lakini lazima tuwasiliane na mbingu, maana ni mbingu, ni Mungu anayetoa mke au mume. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapo ni pagumu kusema tukae muda mrefu, maanake kuna mengi hapo yanatokea, lakini huo ni msingi, haubadiliki na hautabadilika. Ni Mungu anayetoa mke mwema, ni Mungu anayetoa mume mwema.
Amen.
Katika swala la au zoezi au wakati wa kutafuta mchumba ambaye actually unatafuta mume, lakini hatua inabidi uanzie kwenye mchumba.
Kuna wengi ambao wanapita kwenye mengi katika kumtafuta, na panapohuzunisha ni pale ambapo mtu anapata kijana au anapata msichana, anasema nimepata mchumba, mnakaa kwenye uchumba muda mrefu, kumbe huyo uliyempata anakudanganya. Hakuna kitu kinauma kama kupotezewa muda. Hakuna kitu kinauma kama kupotezewa muda. Tena sio kupotezewa muda tu, hata wengine katika desperation, ile hali ya kuwa desperate, hali ya kutaka sana, kutaka sana kuoa au kuolewa, anaishia kutanguliza vidanganyio. Vidanganyio kama nini? Mwingine hela na zawadi. Kwa hiyo unakuta huyo unayemtaka ukimdanganya na hela na zawadi nyingi, anajikuta anaacha kuendelea kutafuta kujua kama je, Mungu anataka? Je, huyu ametoka kwa Bwana? Kwa hiyo zawadi pamoja na pesa vinadanganya, unataka kusema kitu? Go ahead.
Endelea, nataka niongeze hapo uliposema pastor. Kuna kitu pastor amesema kwamba ukikuta umeinvest au umetumia muda mwingi kuspend time na mtu ambaye sema atakuoa, alafu baadaye kumbe anakuwa amekudanganya.
Ndio.
Unajua pasta, wengine hawajui, wengine hawana clue kama wanadanganya. Kwa sababu Biblia inasema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu sana.
Ndio.
Unapoanza uchumba na mtu, mnakuwa mnapendana kikweli.
Ndio.
Wakati mwingine hata mwanaume hajui kama anakudanganya. Mpaka atakapotokea mwingine ambaye akamfanya amgeuze mind.
Ndio.
Unajua sisi wanadamu, Biblia inasema kwamba the way Mungu ametuumba hata sisi wenyewe hatujijui.
Kabisa.
Unaweza ukapata gari hii, nisikilizeni sana watu wa Mungu, uka fall in love na hii gari ambayo ni Mercedes Benz,
Ndio.
lakini kwa sababu hujaiona brand nyingine ya Mercedes Benz, ukiona brand nyingine ya Mercedes Benz, kwa sababu sisi wanadamu tunachukuliwa kwa macho.
Macho.
Macho ndio anapeleka signals kwenye moyo.
Kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini wakati mwingine pastor, sio tu mtu anakuwa anakudanganya, hata yeye mwenyewe hajui kama anakudanganya.
Ndio. Jesus.
Am I right about it?
Very much so, mama.
Kwa hiyo unavyoendelea kuishi, ndio maana pia kuna hatari ya uchumba wa muda mrefu, kwa sababu uchumba wa muda mrefu unaleta ideas nyingine.
Ndio. Ndio.
Uchumba wa muda mrefu unakufanya unamjua mwenzako too much.
Kabisa.
Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba not only kwamba tunakuwa tunapochumbiana tunakuwa kuna wale ambao wanadanganya, hilo ni group la kwanza, na kuna wale ambao hawaja make decision ya kuoa, hawajaamua kuoa, lakini anasema ngoja nimtry huyu.
Kabisa.
Sasa wewe ambaye unajaribiwa, unakuwa tried. Mwanaume amesema ngoja nimtry huyu msichana. Wewe unayejaribiwa unakuwa umesha make up your mind kwamba mimi nataka kuolewa. Kumbe mwenzako hayuko kwenye stage ya kukuoa, mwenzio yuko kwenye stage ya starehe.
Kabisa.
Na kitu kimoja lazima ukijue, wanaume na wanawake tunatofautiana sana. Ngoja niwaangushie kitu ambacho a few months ago nilijifunza. Me, I love to read books. Kwa hiyo nilikuwa nasoma hii kitabu. Thank you so much Pastor Donis. Kuna mwanga mkali unakuja kutoka kwenye dirisha unatufanya tunakuwa kama wazungu. Asante sana basi. Okay. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya mwanaume na mwanamke, our natures. Mwanamke, thank you Lord, yai lake, yani hedhi yako ina yai lako linapasuka mara moja kwa mwezi. Kwa maana unapata siku zako mara moja kwa mwezi. Lakini ukija kustudy kuhusu mwanaume ni tofauti. Ndio maana hata katika ndoa mwanamke hauwi mtu ambaye unashikwa na hamu. Hamu zetu zinakwenda taratibu, lakini mwanaume zinakwenda very fast. Hiyo inakuonyesha kwamba kwenye nature zetu tunatofautiana mno. Wanaume kisayansi anaweza akawa na tamaa ya mwanamke mara tatu kwa siku, au ngoja tuzishushe mara mbili kwa siku. Mara mbili kwa siku.
Yani wakati tunaendelea, wewe unasikiliza umetulia. Unaona ulivyotulia, unasikiliza sana. Unafanya vizuri. Sasa usiache kushare. Kushare ni hivi.
Pale kwenye comment chini hapo, kwenye comment hapo chini kushoto kuna kaneno kanasema share, ndio unabonyeza hapo. Ukibonyeza hapo kaneno ka kushoto hapo, kushoto kwako, kushoto kwa simu yako hapo, ukiona neno hapo share, ukibonyeza hapo una share, unatusaidia kusambaza huu ujumbe. Kuna watu wanahitaji kuusikia. Tunarudi tena pale pale, mwanamke anakuwa hamu yake ni tofauti na mwanaume. Mwanamume kama tulivyosoma ni mara tatu kwa siku, lakini bwana, kuna majamaa rafiki yangu, yani nakwambia, yani kuna watu bwana, yani mpaka unakuta mama anasikia kama anataka kukimbia. Anakuta hali ni unakuta mtu yani hamu yake ni hatari sana. Tumezima mataa hapa ndani, tumefunga madirisha, lakini ndugu zangu nataka kuambia tu kuna wengine ni kwamba inakuwa ni kwamba yani anakuwa ana hamu mpaka inakuwa tuna tatizo. Sasa tunaendelea, mama, hebu chukua from there.
Kwa hiyo kama mwanaume anasikia hamu ya mwanamke mara mbili kwa siku, natoa mfano, unaweza ukaimagine kwa mwaka mzima anawataka wanawake wangapi?
Umeona eh?
Kwa hiyo wewe ambaye umeahidiwa kuolewa, lazima Mungu akupe ufahamu, kwa sababu mtu anayekuahidi kukuoa hana hormones kama za kwako.
Naona hapo eh? Kabisa.
Na ndio maana nafikiri kwenye ndoa inaonekana kama wanawake wengi wanateseka, kwa sababu hormones za mwanaume ziko tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo tunapokwenda kuambiwa kama tunatakwa ili tuolewe, mwanamke inabidi atulie, atulize akili zake, kwa sababu ukienda tu kwa emotions, emotions za mwanaume is double, ni double ya emotions zako wewe.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo Mungu atusaidie. Kwa hiyo wanaume sio tu kwamba wanatudanganya, wakati mwingine wanaume hata wao wenyewe hawajielewi,
Come on.
kwa sababu leo asubuhi kamuona huyu kampenda, kesho jioni kakuona wewe kakupenda, kesho kutwa amemuona yule amekupenda. Na ukumbuke sisi wanawake ni receiver, wao ni giver. Kwa hiyo mtu anaye give anaweza akagive akagive, lakini receiver anabaki na maumivu mengi. Ndio maana hata katika mahusiano mwanaume anaweza akaumia tu wiki moja, wiki ya pili vimeisha. Mwanamke wewe unakimbia kila kanisa kwenda kuomba maombi. Jamani, mnakimbilia kila nabii aende akakuwekea mikono ukasikie Mungu anasema nini.
Na mara nyingi hao manabii huwa hatuwafati wakati umeshampata unayemtaka. Alafu baadaye sasa mambo yakiwa yameenda vingine ndio tunakwenda kuwatafuta.
Amen. Yaani mwache pastor aendelee.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo ambayo tunaiona, kwa sababu hiyo ambayo tunaiona ya kwa sababu hiyo ambayo tunaiona ya mwanamume kupenda au kuwa na hamu ya mapenzi mara kadhaa kwa siku, na mara nyingi kuna vitu vingi vya kuzungumza hapo, ni vile tu muda hautoshi, lakini kuna vitu vingi vya kuzungumza. Kuna wakati tutazungumza kwenye ndoa. Kwa hiyo sasa ukishafika mahali ambapo unajikuta umepata mchumba, halafu zawadi zinaanza, halafu zawadi zingine inakuwa sio pesa. Mara nyingi utakuta ni pesa. Mwanamke zaidi sana zawadi kubwa anatoaga ni yeye mwenyewe. Nazungumza kwa herufi kubwa kubwa, anajitoa yeye mwenyewe. Kwa hiyo unakuta sasa mwanamume anaanza kulala na wewe unayenisikiliza wewe mwanamke, anaanza kulala na wewe mapema, halafu anakuzoea. Akikuzoea na huku anaona watu wengine, hata kama wewe ndiye ambaye Bwana amemwandikia, anaweza akajikuta anakuacha wewe, anakwenda kwa mwingine, kwa sababu ameanza kugusa mahali ambapo ni mahali, lugha nzuri, ni mahali very special, pa thamani, mahali pa thamani.
Thamani.
Kwa hiyo ni vizuri sana huyo mwanaume akajua kujikaza na kuvumilia kusubiri wakati maalum. Wewe mwanamke ambaye unajikuta kila ukipata mvulana inabidi akikubana akakubembeleza akakubembeleza, unajikuta unampa. Sio ubadilishe, sio sijui, ubadilishe hiyo style, sio nzuri. Kwa sababu kama ujue kwamba kulala na mwanamume ni covenant. Covenant Kiswahili. Covenant.
Ni agano, ni mapatano, yeah.
Agano, thank you. Linakuwa ni agano. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho ukishalala na sita, tupunguze namba tuseme sita, unakuwa umefanya maagano na watu sita.
Wanaume sita.
Kwa maana nyingine, kuna every time you sleep with somebody, mwanaume anakuachia kitu na wewe unamwachia kitu, kwa sababu is something ambayo one thing, kitu kimoja ambacho tukijui, mnapokutana na mwanaume kuna kitu cha kiroho kinafanyika, kuna kitu katika ulimwengu mwingine kinafanyika. That's why when you sleep with a man or a woman, ni kama mna travel. There's a place mkihit ndio mnasikia raha. Sasa pale mnapohit pale is a spiritual realm, kuna sehemu mnaenda, na ndio maana baada ya kulala na wengi kuna mmoja atastick ndani yako. Kwa hiyo hata unapojikuta unalala na Juma, bado James anakuwa yuko bado kwenye mind. Kwa nini? Kwa sababu is something ambayo inakuwa so attached with your spirit.
Pamoja na hilo, ukumbuke kwamba hawa wanaume ambao unalala nao kila mmoja ana ujuzi wake.
Ehe.
Kwa hiyo yes.
Na spirits zake
Kwa hiyo ukikutana na yule ambaye ana ujuzi mkubwa na sio mume wako uliyeandikiwa na Mungu, huyo atabaki hapa.
ndio kwenye mind,
Akibaki hapa, hata ukiolewa, nyewe wengine mnaonisikiliza, ni siri yako moyoni, hata kama umeolewa bado
yule mwingine yupo kwa sababu ya attachment ya kwenye spirit.
hatoki kwenye mind. Yes.
Na not only attachment ndani ya spirit, your mind, yani Mungu alivyofanya your mind inabaki na memories, and those memories, hata kama unakuwa umeokoka bado unamcompare yule na mwingine.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo unajikuta haui satisfy, hautosheki, kwa sababu tayari una attachment na nafsi nyingi. Naposema nafsi maana yake wanaume wengi.
Kabisa.
Lakini hiyo sio sehemu ambayo inaweza kufanya ukastuck. Unapomwomba Mungu na kumwomba Mungu utakaso, Mungu anakutakasa. Na hili ni sehemu tu ya mambo ya uchumba. Yaani tumeongelea uchumba, jinsi ambavyo you have to be careful to sleep with anybody who is coming to you and say, "I want to marry you," sleep with that person. Lakini tukija kuhamia kwenye mambo ya marriage, kwa sababu najua wengi wengi ambao wengine mmeingia ni kwa sababu mnataka kujua vitu ndani ya ndoa,
Ndio.
kwa sababu kwenye ndoa sio kila wakati honey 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 zinakuwa nyingi mkiwa outside of the marriage, lakini mnapoingia kwenye ndoa, hiyo sasa ni shughuli ya ukweli ukweli. Vile nilivyokuwa nakwambia "I love you baby", sasa unaona nahitaji kujua kama you really love me ndani ya ndoa. Kwa hiyo ndani ya ndoa ndio kitu ambacho tunataka kukiongelea zaidi, kwa sababu kinachotuingiza ndani ya ndoa ni upendo, na wengine tunaingia ndani ya ndoa tukiwa hatuna elimu ya ndoa, tunaona tu zile raha, na ndio maana tukiwa kwenye uchumba, my God, Mungu anikumbusha kitu, tunagombana sana na wazazi wengine.
Ndio.
Yani hata mahusiano yake na wazazi alisema, "We baba na mama, shauri yani mtajua wenyewe, mi naenda kuolewa."
Kabisa.
Lakini akiingia kwenye ndoa, urafiki na wazazi wake unarudi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ameingia kwa raha, yani pleasures, emotions zinatuingiza kwenye ndoa, lakini tukiingia kwenye ndoa tunakutana na reality.
Kabisa.
Tukikutana na reality, unawishi wale waliokuwa wanakushauri sasa warudi tena, wale waliokuwa kimbilio lako warudi tena.
Kabisa.
Kwa hiyo ni kitu gani kitatufanya tuishi vizuri kwenye ndoa? Samahani pasta, kuna kitu nimekisema ambacho nikikiacha hewani watu watachanganyikiwa.
Ndio. Aha.
Mimi kwa kusema kwamba nature ya mwanaume ni kisayansi anatamani mara mbili au mara tatu kwa siku, sina maana mwanaume akalale nje eti kwa sababu you are driven with your emotions.
Kabisa.
Sina maana hiyo, na wala simaanishi kwamba mwanaume akiingia kwenye ndoa kwa sababu ya nature yake basi awe rough ndani ya ndoa, kwa sababu tunaona kwamba wamama wakijifungua ile hali ya mapenzi inapungua, lakini kwa baba ile hali ya mapenzi haipungui. Na nafikiri ndio maana kuna asilimia kubwa ya wanaume wanatoka wanaenda nje ya ndoa. Lakini jambo la kukumbuka ni covenant.
Muhimu sana. Covenant.
Covenant. That's why ulienda kanisani, ndio maana ulienda msikitini, ndio maana ulienda kwenye temple kuweka vow kwamba huyu mwanamke huyu ndio atakuwa mke wangu wa halali.
Kwa hiyo hauwezi kuendelea kufata nature yako kama wewe ni mtu ambaye unajua ulifanya covenant, kwa sababu covenant lazima kuwe na kiasi. Haina maana kwamba mwanamke atakuwa atamani. Mwanamke anaweza kuwa anatamani wanaume wa nje, lakini covenant inawafanya mkae pamoja. Na hapo naongea in the natural way, sijaingia in the spiritual, because I'll put the Holy Ghost in it.
Ndio.
Lakini sasa hivi nataka nisikupeleke straight kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu naweza kukuchanganya. Lakini lazima kuwe na kiasi, lazima kuwe na huruma na mwenzio. Ngoja nimwache pastor naye aendelee kuongea, then you know.
Niguse tu kwenye uchumba, maanake hapo wengi sana ndipo tunapoanzia, na mambo huwa yasipoenda sawa kwenye uchumba, huku kote kwenye ndoa ni mwendelezo wa matatizo, mwendelezo wa kasheshe. Kwa hiyo kasheshe nyingi zinazaliwa kwenye uchumba hapa kwenye mwanzoni. Kwa hiyo tuwe waangalifu, kumbuka kwamba mke mwema, mume mwema, mtu hupewa na Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa unapokuwa umempata mwanaume amekuja kukuchumbia, umempata mwanamke umemchumbia, wewe mwenyewe mwanamume, niongee na wanaume, wewe mwenyewe onesha kumheshimu. Kumheshimu ni pamoja na kuto kumlazimisha ulale naye, kwa sababu ukimuonja kabla ya wakati umefungulia tatizo ambalo linaweza most likely likakufanya ukamwacha. Jilinde sana, tumia nguvu zote uwezazo vile uwezavyo kujilinda, uweze kumpa heshima. Na wewe mwanamke lazima umheshimu mchumba wako. Heshima lazima ianze kujengeka kwenye uchumba wa ndugu.
Ndio.
Muhimu sana. Cha pili, katika wakati wa uchumba, kuomba.
Hiyo ni kweli.
Kuomba. Wewe msichana, historia na uchunguzi unaonesha wakina mama wanaomba zaidi kuliko wakina baba.
Ni kweli.
Wewe msichana, wewe mama ambaye unazurura kila siku, hupati muda wa kuomba. Wewe ni mtu wa, yani wewe maombi sio sehemu yako, una hatari.
Unajua wakati mwingine ubeauty unatudanganya, pastor.
Yeah.
Uzuri wa mwanamke, yani uzuri wako una asilimia kubwa ya kukudanganya.
Kabisa.
Kwa nini una asilimia kubwa ya kukudanganya? Unahitaji upewe mimba hii moja.
Kwisha kazi.
Alafu we mwenyewe utaanza kujishusha. We mwenyewe hautajiona vile ulivyokuwa.
Kabisa.
You under, yani unajishusha we mwenyewe.
Kabisa.
Na hichi anachoongea pastor ni cha muhimu sana. Kwa sababu nimechunguza hata makanisani, wanawake ambao wako so beautiful hawapendi kwenda kanisani. Kwani kwa sababu sifa, praises zinatumaliza.
Kabisa. Kweli kabisa.
Praises zinatuua. Praises zinatufanya tunafikiri kwamba nitapata the best man. Lakini huwezi kuamini, uzuri wako unaweza kuwa ni snare, unaweza kuwa ni mtego, ukapata mwanaume ambaye kila mtu hamtaki, lakini amekuja kudondokea kwako.
Mtego.
Kwa nini? Kwa sababu the way you measure life, you measure with outside eyes.
Kabisa.
Unajua siku hizi pastor alivyokuwa anafundisha anasema mjitahidi sana msilale pamoja wachumba. To this generation is like it's impossible kuto kulala pamoja.
Kweli.
Kwa nini? Kwa sababu ya the way tunavyoishi, the way tunavyokuzwa. Watoto wa siku hizi hawapigwi.
Kweli.
Watoto wa siku hizi wanaambiwa. Mi sijawahi kumuona mtoto ambaye anaambiwa tu mpaka anakuwa mtu mzima anakuwa mtii. Sijawahi. Kwa hiyo kwa sababu ni watoto ambao wanakuzwa wanaambiwa, inapofikia kwenye hata kwenye kuchagua mume, kwenye kuolewa, asikilizi mtu.
Kabisa.
Alafu ukichanganya na vitu ambavyo unavyokuwa umeachieve.
Ndio.
Watoto wa siku hizi wakiwa wadogo wana magari. Wasichana siku hizi wakiwa wadogo wana kazi nzuri.
Ndio.
Wasichana siku hizi wakiwa wadogo wamesoma, wako educated. Kwa hiyo wanafanya decision kutokana na what they have. They don't make decision kutokana na mtazamo wa kimungu au mtazamo right perspective. We are full of ourselves. Alafu maisha, thank you Jesus. Alafu we compare ourselves, Pastor Donis, with Hollywood.
Ndio. Naona.
We compare ourselves na big figures.
Unaweza ukaendesha maisha yako kwa sababu unajikompare na waimbaji wakubwa au unajikompare na Kardashian. Unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo hauna right perspective ya life. Yaani tunaishi maisha tunaburuzwa na mazingira na environment.
Ndio.
Kwa hiyo when we make decisions, we don't make decision according to the right way of God, according to the right way hata ya wazazi wetu.
Kabisa.
Kwa hiyo ni kizazi ambacho tunagonga visiki vingi. Kwa hiyo hata inapokuja kwenye ndoa, we struggle tuolewe na nani, tumuoe nani, kwa sababu the way we measure things hatumeasure in the right way.
Kabisa. Halafu kwa kuongezea, unapokuwa kwenye uchumba halafu unajikuta huyo uliye naye labda ni mwanamume wako watatu, wengine tupunguze namba, watatu, mwingine unaweza kukuta labda ni mwanamume wako wa saba au wa 10, sijui. Jitahidi umsogelee Mungu, uvunje kwenye maombi, uvunje katika ulimwengu wa roho kwa maombi, uvunje mahusiano na vitu ambavyo yule mwingine alikuachia, roho alizokuachia wewe.
Ni kweli alikuwa navyo.
Unafikiri kulala pamoja ni kulala tu afu basi? Hapana. Kulala pamoja kuna vitu pia mnaachiana katika ulimwengu wa roho.
Ni kweli.
Yaani hakuna kitu kibaya kama kukosa mafundisho. Biblia inasema my people are destroyed for lack of knowledge. Watu wangu wapotea, wanaharibiwa. Sitaki kutumia neno wanapotea. Biblia inasema are destroyed. Sasa neno kudestroy kwa Kiswahili sahihi sio kuharibika peke yake. Sio kupotea mimi. Biblia Kiswahili inasema watu wangu wapotea. Lakini Kiingereza inasema are destroyed. Wanaharibiwa. Watu wangu wanaharibiwa, wanaharibika kwa kukosa knowledge. Kiswahili inasema kwa kukosa maarifa.
Maarifa.
Mimi napenda kutumia neno knowledge, sio neno maarifa. Knowledge, ufahamu, understanding, kuelewa.
Ufahamu. Yeah. Yes.
Na kwa sababu ya kutokuelewa kuna madudu mengi sana kwenye uchumba tunayafanya, halafu yanakuja kutuletea matatizo baadaye.
Na si tunaweza kusema hivi kwa sababu tumeshaingia kwenye ndoa.
Ndio.
Mara nyingi ukiwa ndani ya kitu huoni, pastor.
Ndio.
Until umekipita, ukilipita jaribu, unaweza sasa kumwambia yule anayekuja, bwana, hapo nilipita, be careful.
Ndio. Kabisa.
Unavyopita usipite namna hiyo.
Ndio.
Tembea kwa uangalifu kwa sababu hilo eneo hilo linaangushaga wengi.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana tunarudi na kutia moyo wale ambao wako kwenye uchumba, kwa sababu sasa hivi ndoa nyingi sana zinalia. Lakini zinalia kwa sababu from mwanzoni zilianza vibaya.
Ndio.
Endelea pastor.
Kwa hiyo lazima kila unapojua umeachana na mtu for any reason, kuachana ni sawa, kinatokea.
Kabisa.
Unapokuwa umeachana, fanya maombi ya kufunga, vunja yule wa kwanza au wa pili au wa tatu kwenye maombi, kata hiyo.
Amen. Kata maroho, vunja maroho yanayokufuatilia, mavitu mmeungana, na wakati mwingine wengine mmeachiwa na watoto.
Ndio.
Yaani umekuwa na uhusiano na mtu akakuachia na mtoto.
Imagine. Yaani hapo jamani, poleni sana
Lakini isiwe kwamba ndio umekwisha.
kabisa.
Usijione kama mimi nimekwisha ndio nimeshapata mtoto.
No.
No.
No, kwa nini? Kwa sababu mke mwema au mume mwema mtu hupewa na Bwana. Kwa hiyo mume wako yuko mahali.
Na pia huwezi kujua yule mtoto ni nani. Kwa sababu kuna watoto wengine wamezaliwa, jamani tuacheni masiara.
Yes. Wamezaliwa katika mazingira tu ya kukosea kosea.
Mazingira magumu, kumbe mtoto ni hatari. Kumbe baadaye mtoto atakuja kuwa rais.
Ndio, muhimu sana.
Mtoto atakuja kusaidia maishani. Kwa hiyo mtoto asiwe, usimchukie mtoto.
Ndio.
Napenda kuwatia moyo sana, usimchukie mtoto ambaye amezaliwa kwenye mazingira ambayo sio nzuri.
Ndio.
Watoto wengine hata mwanamke alirepiwa, mtoto akapata, akaconceive akazaa mtoto.
Kabisa.
Usimchukie mtoto kwa sababu hujui huyo mtoto ni nani.
Wewe uliyejiunga unaitusikiliza kwa makini, kama hauja share, mbona sasa unatuangusha?
Amen.
Yaani hapo chini hapo kushoto kwa hiyo screen yako, hapo kushoto kwenye simu yako hapo kuna kaneno kameandikwa share. Au kama labda unapata shida kusoma Kiingereza kameandikwa share. Au kaneno share.
Amen.
Unakaona ko share. Basi tunaomba ukaguse hapo ka share.
Ndiyo.
Ukishare kana unaenda huko unamalizia kana hiyo haya mafundisho yanaenda na kwa wengine.
Amen.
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 Ngoja niguse kitu cha tatu.
Ndio baba.
Kwa cha kwanza tumesema lazima uwe mwangalifu kwenye uchumba. Kuomba ni muhimu sana. Wamama lazima uwe unang'ang'ania maombi. Na mama binti usiyefanya mazoezi ya kujua kuomba, kujifunza kuomba kabla hujaolewa.
Mabinti.
Ukiingia kwenye ndoa unahitaji kuwa tayari unajua kuomba.
Kitu cha tatu, kitu kingine nimesema lazima kujua kuheshimiana. Pia nimesema ukilala na mtu alafu hamkuoana, vunja zile roho.
Mm.
Sasa hey, yani hapa jamani, somo ni kubwa sana, lakini ngoja tuendelee. Kwenye uchumba, ndugu wanaanza kuingia na wanawachunguza.
Mm.
Kuna mwingine ndugu hawampendi uliyemchumbia, hawampendi aliyekuchumbia.
Mm.
Kama uliomba Mungu na ukawa na uhakika Mungu amekuambia huyu ni yeye, ulifanya maombi ya kufunga, unajua kabisa yule alikuwa ni Mungu. Wazazi wanapopinga, unayemtii ni Mungu.
Na utii wazazi pia.
Narudia tena, unayemtii ni Mungu. Unapaswa kuwaheshimu wazazi kwa kuwaelezea, lakini inaposhindikana, jamani, Biblia inaposema watii wazazi haimaanishi hata kwenye uovu ambao utakuletea matatizo baadaye. Mzazi anaweza akalazimisha uolewe na fulani kwa sababu ni tajiri mwenzangu, uolewe na fulani kwa sababu tunafanya biashara pamoja, uolewe na fulani kwa sababu ana mali. Itakapofikia unaanza kuishi na huyo tajiri, wazazi watakuwa hawapo. Mkongoto ni wa kwako, kasheshe ni za kwako, machungu ni ya kwako, kilio ni cha kwako.
Ni kweli. Ni kweli. Mm. Mm.
Na nakwambia unaweza kujikuta unawachukia na wazazi kwa kukulazimisha.
Mm.
Jamani, tupo?
Tupo.
Halo, tupo? Bwana asifiwe.
Amen.
Hilo ni la muhimu sana, muhimu sana. Mahali pengine nimeliona hili, siwakosea adabu wazazi.
Usiwakosee adabu, lakini usiwakosee wazazi adabu.
Mahali pengine nimeona, labda sio wengi, wachache, nimeona mchungaji anakuconnect na mtu. Mchungaji au paroko au nabii au anakuconnect na mtu.
Nabii. Siku hizi mnasikiza manabii, basi nabii anakuconnect na mtu.
Yeah. Je. Na kuna watu unasikiliza hapa, ulipata mke au mume kupitia nabii, lakini moto ulioko huko ndani unasema hii ni nini? Nataka kurudia, ninawaheshimu manabii. Wewe unayeoa, unayeolewa, una jukumu la kwanza, jukumu la kwanza la kumfuata Mungu kwenye kiti chake cha enzi cha na kumwambia bila kukoma, kumwambia naomba unipe mwenzi wangu, naomba unioneshe mwenzi wangu.
Mm.
Mchungaji ana uwanadamu, nabii ana uwanadamu. Kuna wakati huwa tunafurahi na kuambia ukweli, sikudanganya. Kuna wakati tunafurahi, kuna wakati unampenda sana kijana, hutaki kumpoteza, inabidi umtafutie mwanamke, umbananishie mwanamke hapo ili wote wabaki kanisani kwako.
Mm.
Mungu atusaidie. Ninaogopa sana, naogopa sana tukiwakutanisha tukawalazimisha watu waoane na wakati Mungu hayupo.
Mm. Mm.
Mungu atusaidie sana.
Na jitahidi sana unapochumbiwa na mwanaume usimuingize Mungu. Unapochumbiwa na mwanaume au wewe unachumbia mtu, usiseme Mungu ameniambia. Inachanganya sana ukisema Mungu ameniambia afu kesho tena ukamwacha. Usimuingize Mungu. Unajua hiki kizazi tunapenda sana kuprove vitu kwa sababu Mungu aliniambia. Na hata wengine ambao hawaijui sauti ya Mungu. Mungu ameniambia, Mungu ameniambia. Kwa sababu tumekaa sana na watu ambao wanasema Mungu ameniambia. Usifanye hivyo. Chumbiwa na mtu, fanya uchumba na mtu, endelea uchumba, lakini usiseme Mungu amesema. Unaposema Mungu amesema, make sure Mungu amesema.
Amesema kweli, maana ni kitanzi hicho tayari unajifunza, unajifunga.
Kwa sababu ni kitanzi ambacho umejifunga wewe mwenyewe. Kwa hiyo inasumbua ukisema Mungu amesema leo ulikuwa na huyu, kesho Mungu amesema ulikuwa na huyu mwingine, kesho ulikuwa na huyu. Kwa hiyo Mungu atusaidie, be extreme careful, utaonekana umechanganyikiwa mwisho.
Inakuwa ni mkorogo sasa. Yeah. Wa kwanza wakikushauri unasema Mungu ameshaniambia huyu ni wa kwangu.
Mungu ameshaniambia, Mungu ameshaniambia.
Miezi mitatu, mwaka mmoja imekufa. Unaanza kusema pale nilikosea, lakini huyu Bwana ameniambia kabisa ni wa kwangu.
Kabisa.
Uwe mwangalifu, hakikisha ni Bwana amekwambia kweli. Na pia si kweli kwa jamani, let's be honest, tuwe wa kweli. Si kweli kwamba kila mtu huwa anaambiwa na Mungu kwamba huyu ndiye.
Kabisa, kabisa.
Tuache uongo, tuseme ukweli, huu ni ukweli.
Mhm.
Sio kila mtu Bwana anamwambia huyu ni wangu, lakini unakuta Mungu tu amekulinda ukatumbukia kwenye mikono sahihi, unamshukuru Mungu. Wakati mwingine Bwana huwa anasema lakini unakuta hujasikia. Anaweza akatumia njia mbalimbali. Jamani, hakuna mahali pagumu kama kwenye kutafuta mume.
Kabisa.
Mchumba huyo ni pagumu. Hata mimi hapa nilipo nakufundisha, sio kwamba nakufundisha namna ya kufanya, kwamba nenda umevaa nguo fulani afu ukifika hapa anza maombi, sema maneno matatu, afu huyo mwanamume akisema amina ujue ndio yeye. Ni ngumu kweli kusema kwamba eti kuna style. Ni kumuomba tu Mungu na kumng'ang'ania Mungu. Kama Mungu amesema yeye anatoa mke kwa njia moja au nyingine, atakwambia.
Kuna wale ambao Mungu anawaambia mume atakuwa ni nani au mke atakuwa ni nani kutokana na assignment ambayo Mungu amekupa. Hapo ndo tuambiane ukweli. Kuna wale ambao Mungu anajua utaolewa na nani. Kwa hiyo kila anayekuchumbia Mungu anavivunja.
Kabisa.
Ukichumbia Mungu anavivunja kwa sababu Mungu anataka kukupeleka pale ambapo yeye anataka. Na kwa sababu una assignment maalumu, you were born for this purpose and this purpose hakuna mwingine atakayefanya vizuri kama wewe.
Kabisa.
Unaona Yesu? Yesu alikuja kuwakomboa wanadamu. Yesu hakuwa na mke.
Kabisa.
Mungu hakualau Yesu aoe. Kwa nini? Kwa sababu ya purpose and the reason ambayo imemleta duniani. Unamwona Samson. Mungu alisema asinyolewe nywele, alikuwa na vishungi 7. Na Mungu alisema Samson asioe mtu wa kabila ambaye sio la kwake. Kwa nini? Kwa sababu ya purpose and assignment ambayo alikuwa ametumiwa duniani. Kwa hiyo si kila mtu ambaye Bwana atakuonyesha uolewe na mtu fulani, lakini kuna wale wachache ambao Mungu hawezi kukubali olewe na mtu yeyote. Kwa nini? Kwa sababu ya kitu ambacho umeitiwa, na sio wewe unajua, yeye Mungu anakuwa anakijua.
Kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Na pia mahali pengine ambapo naona Mungu atusaidie sana, kuna mtu mwingine yani utafikiri kuna tatizo, yani yeye anaomba Mungu, anazunguka kutafuta mume wake kila kanisa, natafuta mchumba wangu, tafuta mchumba wangu kila kanisa. Mwingine sio kanisa, mwingine anatafuta mume kwenye kabila yake. Sasa sisemi kwamba ni vibaya kutafuta na kutaka kuolewa na kabila yako, lakini angalia usijifunge mahali ambapo sio penyewe.
Kweli kabisa.
Si kweli kwamba Mungu, watu wote ambao unaona leo wameoa wameolewa, lazima waoe waolewe na makabila yao. Kuna makabila jamani yameshikilia hapo. Utakuta mtu anajisukumiza kwa huyu jamaa eti kwa sababu ni kabila yake, kumbe yani Mungu atusaidie sana jamani. Tunaweza tukakaa muda mrefu kuzungumzia uchumba, vitu vya msingi umevisikia wewe. Kama hujashare kwenye Facebook hii habari, tunaomba ushare kwenye Facebook yako please.
Amen.
Umejiunga sasa hivi hujashare, tunaomba ushare. Na namna ya kushare hapo kwenye simu yako hapo, kama unatumia simu chochote unachotumia iPad, hapo chini kuna neno linasema share.
Mm.
Kama hujui kusoma Kiingereza, basi unajua Kiswahili imeandikwa share, basi bonyeza share.
Mm. Amen.
Hiyo share ndio unakuwa umewapatia na wengine waone au wasikie. Kama una rafiki hajasikia, unafanya hivyo.
Amen. Amen.
Cha mwisho nikigusia mama kuhusu uchumba, alafu tuende mbele.
Mm. Mm.
Nimeona kuna watu wanaapishwa uchumba mbele ya kanisa.
Mungu wangu.
Kuna uzuri na kuna ubaya wake.
Jesus.
Kama huna uhakika kwamba Mungu amesema huyu ndiye, ukienda kuapishwa umejifunga kitanzi mbele za kanisa.
Mm.
Siku ukikutana na unayemtaka utakuwa unachanganyikiwa ufanye nini?
Mm.
Unamwachaje George uliyefanya naye ahadi mbele ya kanisa ya kuchumbiana?
Mm.
Alafu najiuliza huo mstari pia ni upi wa kufanya kama vao? Nimesikia watu wengine kabisa vao, wewe jina la ule mchumba ni nani? Wewe Matofali, nakupa ahadi yangu kwamba mimi nitaolewa na wewe. Utaolewa na Matofali? Una uhakika wewe huyu Matofali ndio yeye mwenyewe? Huyu mwingine naye sasa ninachokisema, tuwe waangalifu kutoa kutamka kama ahadi vao. Vao ni nini kwa Kiswahili?
Ahadi.
Ni ahadi.
Yeah.
Kutoa ahadi kwamba wewe utanioa. Fanya hivyo ukiwa na uhakika kwamba kweli Mungu amesema.
Mm.
Na unapofanya hivyo, uzuri wake ni kwamba inakulinda sasa na vijana wengine ambao wanataka kuja kukuharibia uchumba wako, kwa sababu kuna wengine kazi yao ni waharibifu. Yaani mwingine anaona umechumbiwa, umechumbia, anataka tu aje alale na huyo msichana wako afu akuharibie. Mwingine anaona umechumbiwa, anataka tu alale na mchumba wako akukomeshe. Yaani kuna mapepo jamani, huko kuna mapepo ya ajabu sana. Kwa hiyo Mungu awalinde, Mungu awasaidie sana.
Kutangaza uchumba kanisani sio vibaya, lakini kutoa vow, kwa sababu kiapo, kwa sababu uchumba maana yake nini?
Kutangaza uchumba sio vibaya. Kiapo.
Ni muda wa kuchunguzana. Mnachunguzana kuona kama hivi sisi tunawezana, na kama hatuwezani maana yake inabidi tuachane.
Ndio.
Kwa hiyo hapo ndo we have to be careful, kwa sababu uchumba sio ndoa jamani.
Kabisa.
Hiyo lazima mkumbuke, uchumba sio ndoa. Amen. Amen.
Sasa tunaingia kwenye ndoa. Tunaingia kwenye ndoa.
Ndio.
Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote.
Na watu wote.
Maana ya watu wote, na mume wako na wewe mwenyewe mmo.
Powerful.
Ndoa iheshimiwe na watu wote, na wewe uliyeolewa na huyo profesa, huyo mume wako huyo jemadari, sio unamwita nani, unamjua unavyomuita huyo hani, naye yumo. Lazima kujua kuheshimu ndoa tangu mnapoanza.
Ni kweli.
Yakianza kuingia mambo ambayo yanataka kupoteza heshima yenu, mjue kujikamata.
Ni kweli.
Na mara nyingi naona kama wakina baba tunapata shida ya kutaka kuanza kupoteza heshima ya ndoa. Hakuna kitu ambacho kinaogopesha wewe baba ukiwa unafanya kazi City Center kwenye kaofisi fulani, kuna wadada huko, mke wako haendi na wewe. Wewe kiroho uko chini. Unajikuta sasa jamani, yani ni vile tu muda hautoshi, muda hautoshi. Kwa hiyo unajikuta huyu mume wako akienda kazini huko anakutana na watu wengine, kwa sababu neno heshima ya ndoa yake linamsumbua, anajikuta anaanza kufanya connections zingine. Hizo connections zitaleta shida kwenye heshima ya ndoa yako.
Ndio.
Jamani, please, I wish tungesema kwa Kiingereza, wengine mmeolewa na watu ambao hawajui Kiswahili. Sasa ningetamani if we can put this in English so everybody can understand this, ingekuwa vizuri sana. But what I'm trying to say is that when the Bible says marriage should be respected by everybody, that includes you and your husband. That includes you and your wife. Everybody got to respect the marriage. And when everybody, including your husband, including your wife, when we are able to respect our marriage, then wherever we go, we have to walk with that mentality. Kokote tunakokwenda lazima tutembee na huo ufahamu kwamba lazima niheshimu ndoa yangu. Respecting the marriage has to be done whether my wife is with me or is not with me. Inapaswa heshima inapaswa kufanywa hata kama mke wangu hayuko na mimi au yuko na mimi. Kuheshimu ndoa kunabakia pale pale.
Ndio.
Hofu ya Mungu inapokuwa haiko kwa huyo aliyekuoa, umetumbukia mahali pa hatari.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba mume ampende mke kama anavyompenda Kristo. Na mke naye, Pastor Donis, amheshimu mume kama anavyomheshimu Kristo.
Come on. Come on.
Amtii actually.
Ndio.
Na kwenye Hebrew kutii ina connection na kuheshimu.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo
Honor and respect.
honor and respect zinakwenda pamoja.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo watu wakioana, pastor, lazima kuwe na heshima ya wao wenyewe kuheshimiana.
Kabisa. Ndio.
Na kama pastor anavyosema, wanaume wengi ndio wanaanzaga kuto kuwaheshimu wake zao.
Ndio.
Na heshima kwa mke wako ikipungua, kuna sehemu unaigusa. Ndio zinakuja zile stage nne zile, Pastor Donis. 4 stages za pain ndani ya ndoa.
Kuna steji nne za machungu katika tu maisha ya ujumla, lakini sisi tuna focus kwenye ndoa.
Aha. Kwenye ndoa
Stage nne
4. Ya kwanza ikianza isiposhughulikiwa inakudumbukiza kwenye ya pili. Ya pili isiposhughulikiwa inakudumbukiza kwenye ya tatu. Ya tatu isiposhughulikiwa unakidumbukia kwenye ya nne, mnaishia kwenye divorce.
kabisa. No turning back, no turning back.
Kwa hiyo no turning back, yes. Kwa hiyo hizo stages hizo ndo pastor atakwenda Kuziongelea, na wewe ambaye uko ndani ya ndoa utajijua uko kwenye stage gani, na itakusaidia kujua urudi ili stage zinazofuatia I mean, stage zinazofuatia kukupeleka kwenye kuachana kusifikie.
Mama amesema heshima na utii vinakaa pamoja. Honor and respect stay together. Kwa maana nyingine ni vigumu sana kumheshimu ambaye, kumtii ambaye humheshimu.
Kweli kabisa.
Tarudia tena, ni vigumu sana kumtii usiyemheshimu unless akulazimishe kutii kwa kutumia kisu, kanyundo, rungu. Lakini hivi hivi ni kazi. Kwa hiyo bado tuna jukumu sisi akina baba ambao tunapenda kuheshimika, tuna jukumu, we the husbands who love to be respected, to be tunataka watutii. We want our wives to submit. We husbands who want our wife to submit to us, we ought to know, we ought to know, we got to know that it's so important for us to know how to respect them, to know how to respect ourselves. Lazima tujue namna ya kujiheshimu wenyewe na kuwaheshimu wake zetu. Nikijua kumheshimu mke wangu, nikajua kujiheshimu mwenyewe, mke wangu kunitii hata struggle sana, hata struggle sana. Kuna hali ya ubinadamu huwa inatokea hapa, tunaongea ukweli. Kuna vitu vingine vya kibinadamu tu unajikuta kuna vingine mume wako hata kama anajiheshimu anakuheshimu, lakini bado umeshikilia kitu fulani, hamna. Baba anasema mimi nilikuwa nataka kusema leo tutakula mihogo na nswa. Unajua nswa wewe? Hujui nswa?
Na kitu kingine tunaongelea wanaume, lakini kuna wanawake wana vichwa vigumu, kuna wanawake wana viburi, kuna wanawake hawaongozwi.
Naona eh? Yeah. Ndio. Ndio.
Kila sehemu atakayokwenda anamuongoza mume wake, ataongoza watu kazini, ataongoza watu kila anakokwenda, lazima aongoze.
Sasa hapo ukiwa wewe unamjua mume wako, unamjua mke wako, utaratibu haubadiliki. Wives, they have to submit.
They have to submit.
Kiswahili cha kusubmit nini? Ni kutii. Yeah. Wake wawatii waume. Lakini huyo mume anataka umtii, lazima ajue kukuheshimu. Lakini pia huyu mume lazima katika kuheshimu na kujiheshimu, upendo lazima uwe mkubwa sana. Kwa sababu ni kazi kumtii asiyekupenda jamani.
Hiyo ni kweli na hiyo ni Biblia.
Ni kazi sana kumtii asiyekupenda.
Na hapo ndio inaingia jinsi ambavyo tumelelewa. Unasikia Pastor? Kwa sababu ndoa ni institute ya Mungu kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo ukitoka sehemu ambayo kwenye nyumba ambayo baba yako au mama yako alikuwa mtii baba yako,
Kwisha.
hauna mfano.
Kwisha kabisa.
Huyo mume atakaye kuoa wewe utamtesa. Na kuna wanaume wengine wametoka kwenye nyumba ambazo mama alikuwa asikilizwi kabisa.
Kwisha kabisa.
Mama labda alikuwa ni mama ambaye hajasoma, Pastor. Na kwa sababu ya kusoma labda inaonekana mawazo yake alikuwa sio sawa.
Kabisa.
Leo anamuoa mwanamke ambaye ana PhD.
Ha.
Anataka mtreat mke wake kama ambavyo baba yake alikuwa anamtreat yule mama asiyesoma.
Jesus.
Hapo kutatokea fire.
Jesus.
Kwa hiyo kuna mafundisho ambayo inabidi yafuatane na ndoa zetu, kwa sababu ndoa zetu hazifanani, Pastor.
Kabisa.
Tuliowaoa hawafanani.
Kabisa.
Ukienda kwenye thank you Jesus. Ukienda kwenye watu ambao wana potential kubwa, unaweza kuta mke wako yuko so powerful. Natoa mfano kwenye mambo ya Mungu. Mungu amempa mke wako kusikia sauti ya Mungu kuliko wewe mume. Usipomsikiliza mke wako umepotea. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni supernatural ambayo Mungu amempa mke wako.
Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
I'm going little by little. I might be in the spiritual and in the natural. Na tunapokuwa tunafundisha natural, he has connection with the spirit.
Ndio.
Kwa sababu hata kama wewe unaishi kama mwanadamu, lakini ndani yako kuna spirit.
Ndio.
Na hiyo spirit yako, he has to submit to God.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba kuna makwazo ambayo inabidi kuyafanyia kazi ndani ya ndoa.
Kabisa.
Hayo Makwazo yasipofanyiwa kazi ndani ya ndoa, wanasema hivi, Biblia inasema hivi, Mungu hamjaribu mtu, lakini mtu hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe.
Ndio. Mwenyewe
Alafu inasema akidanganywa na kuvutwa.
akivutwa, no, akivutwa na kudanganya.
Ehe. Inasema dhambi ikisha kukomaa,
Huzaa mauti. Tamaa ikikomaa huzaa dhambi, dhambi
tamaa ikisha kukomaa huzaa dhambi, ikisha kukomaa huzaa mauti.
huzaa mauti.
Kwa hiyo na hizo stage ambazo tumeziweka za kwenye ndoa, hiki kinazaa hiki, hiki kinazaa hiki, at the end lazima mwachane. Na sio tu ndoa, inaweza ikawa ministry, ni hivyo hivyo, mwishoni lazima mwachane. Inaweza kuwa ni urafiki, mwishoni lazima mwachane. Inaweza ikawa ndoa, mwishoni lazima mwachane. Kwa hiyo hivyo vitu tutakwenda kuviongelea.
Mpaka sasa tumeshakaa dakika 59,
My God.
na hatupendi kipindi kiwe kirefu sana kwa sababu mtu anachoka kusikiliza.
Kweli.
Kwa hiyo kuna mahali tutaishia hapa, alafu tutaendelea tena Jumatatu.
Okay.
Jumatatu tutaendelea tena.
Okay.
Kama sio kesho Ijumaa, labda Jumatatu, lakini tutaona. Sasa ni dakika ndio kwenda saa nzima sasa tangu tumeingia.
Wow.
Ngoja tuguse, naona 58 right there.
Okay.
Ngoja tugusie tena hapo hapo kwenye ndoa hapo.
Mm-hmm.
Njia ya kwanza.
Mm.
Sasa ngoja niseme hapo, this is general. Ukiolewa na mwanamme ambaye ni Mkristo wa jina, ukioa mwanamke ambaye ni Mkristo wa jina, hana moto wa maombi, mwanamme hana moto wa maombi, mtajikuta ninyi wote wawili hamna moto wa maombi.
Mm. Mm.
Ndoa ikikosa maombi, oho, tayari huo ni mlango ambao shetani atatumia kuwavuruga.
Mm-hmm. Mm. Ndio.
Kazi ya shetani ni kupanda machungu. Huwa haanzi kupanda machungu makubwa makubwa, anaanza na machungu madogo madogo. Anajua kwamba haya machungu yakijazana yakatosha, akaja kamalizia la mwisho kubwa, ndoa imekufa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kufanya mazoezi ya kuwa Wakristo wa kweli ni muhimu sana.
Ni kweli kabisa.
Kufanya mazoezi ya kuwa Wakristo waombaji ni muhimu sana.
Ni kweli.
Lazima wewe baba huo unaweza kuomba peke yako kwanza kabla hujaomba na mwenzako na mume mke wako.
Mm. Mm.
Na wewe mama lazima unajua kuomba kwanza mwenyewe kabla hujaomba na mume wako.
Mm.
Nimerudia narudia tena. Wakina mama inajulikana makanisa yote, ndoa zote wanaongoza kwa maombi, kwa uombaji.
Mm. Mm.
Wewe mama unayenisikiliza, wewe ni mtu wa muhimu sana kwenye uzima wa ndoa yako.
Ni kweli.
Wewe ni mtu wa muhimu sana kwenye afya ya ndoa yako.
Ni kweli.
Lazima usiabandon maombi.
Mm. Mm.
Huwezi kuacha kuomba.
Mm.
Na maombi mengine unayafanya ya kwenye uchungu.
Mm.
Mume anakuwa amefanya madudu ya ajabu ajabu, mume anakuwa amefanya maamuzi ya ajabu ajabu, mume ameamua kutoa mali kwa ndugu zake, sio ndugu zako.
Mm. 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 Mm.
Mume ameamua kutumia pesa zenu kwa ajili ya ndugu zake, sio ndugu zako. Kuna machungu ninyi kwenye ndoa, sio mchezo.
Mm. Mume ameanza mahusiano ambayo umeagundua, ambayo unaona haya mahusiano yataelekea kwingine, yanaleta uchungu mwingine. Mume ameamua kununua kitu fulani, kumnunulia dada fulani. Ukimuuliza anasema namsaidia tu, namsaidia tu. Vyote hivyo vinakuumiza. Kama we binafsi hautachukua nafasi ukaomba hivi, unajua kuna mahusiano mengi ya waume zetu na watu fulani fulani inabidi kuyavunja. Nitarudia tena, kuna mahusiano ya mume wako ya waume zetu na watu fulani ambayo inabidi yavunjike, na sio lazima yawe mahusiano na mwanamke. Waume zetu saa ingine wanakuwa na marafiki ambao wanawapa mashauri mabaya. We una mume ambaye ana rafiki mwanaume ambaye anatembea tembea na wanawake na ana mke nyumbani. Wewe unafikiri huyo rafiki atampa mume wako mashauri mazuri? Na wakati mwingine mume wako anaweza kukwambia kwamba tena mimi ndo namsaidia. Hakuna cha yeye kumsaidia, na yeye ataanguka tu siku moja. Kwa nini? Kwa sababu nionyeshe marafiki zako, nitakwambia tabia yako.
Ha.
Show me your friends, then I will tell you the character ambayo unayo. Kwa sababu haiwezekani the character nilionayo nikatembea na wezi. Nikitembea na wezi wanne, mwizi wa tano atakuwa ni mimi mwenyewe.
Kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hivi, tabia mbaya ina corrupt Anasema nini?
Good character.
Anasema kwamba bad company corrupts the character.
Corrupts. Good character.
Good character. Kwa hiyo haiwezekani wewe uwe na tabia nzuri, uwe una hang na watu hawana tabia nzuri. Haiwezekani wewe unywi pombe, rafiki zako wote ni walevi. Haiwezekani. Haiwezekani wewe uwe na ndoa nzuri, marafiki zako wote ni wazinzi. Kwa hiyo Mungu atusaidie sisi wamama. Kuna urafiki wa waume zetu lazima kuuvunja kwenye maombi. Kuna watu wengine wanakuja kwenye ndoa zetu wanakuwa kama nuru, wanakuwa kama maua, wanakuwa kama vinogesheo, lakini bila kujua at the end of it hao hao ndo watakuja kuharibu ndoa zetu. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Kitu kingine, mkiwa ni wanandoa, msikubali, tulishawahi kukiongelea kipindi cha nyuma, mwanaume ndani ya ndoa, kwa mfano mimi na Pastor Donis, asiwepo mwanaume ambaye yuko close na Pastor Donis ambaye anataka kuwa close na mimi kama alivyokuwa close na Pastor Donis, kwa sababu sisi we have different sex. We ni mwanaume na mimi ni mwanamke, na mimi mwanamke nisiwe na rafiki ambaye anataka kuwa so close na mme wangu, kwa sababu wanawake na wanaume wa namna hiyo, at the end of it atataka kuchukua mind ya mumeo, atataka kuchukua mind ya mkeo. Na wakati mwingine, kwa sababu Mungu ametuficha kuona mioyo, tunatembea na watu ambao ni dangerous kwa ndoa zetu, dangerous kwa watoto wetu. Kama kizazi cha sasa hivi watoto wanarepiwa sana. Mtoto amelawitiwa na mjomba, mtoto amelawitiwa na yule. Kwa nini? Kwa sababu we have a way ya kusogeza sana watu close to us. Hivyo vitu vilikuwa zamani, even kwenye mila zetu. Mi kuna vitu sasa hivi navisikia vinatokea kwa Waafrika wenzetu au watu wetu wa East Africa, natetemeka kwamba hivi vitu zamani ulikuwa huwezi hata kuvisikia, siku hizi ndio gumzo. That shows us, hiyo inatuonyesha kwamba tunaishi kwenye nyakati ambazo wanadamu hawako sawa hapa. Kwa hiyo hauwezi kumwalau mtu yoyote akamsogelea mkeo, hata kama ni kwa jina la Yesu. Yaani mtu anakuja amejawa roho. Babangu alikuwa animaliza sana, marehemu babangu. He taught me a powerful lesson, na hiyo lesson imenisaidia maisha yangu yote. Don't trust people. Don't trust people. Why? Biblia yenyewe inasema kwamba Yesu hakujiaminisha kwa wanadamu kwa sababu he knew their nature.
Muhimu sana.
Muhimu sana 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 sana.
Muhimu sana.
Unaweza ukawa na rafiki in this generation, unaweza ukawa na rafiki yako sana sana sana, lakini yule rafiki yako huwezi kumconnect sana na mtoto wako kwa sababu eti rafiki yako. Kwa nini? Kwa sababu wewe uingii moyoni ukaona level ya wivu wa rafiki yako. Wewe uingii moyoni ukaona kwa nini mtu yeye mwenyewe apatane na mmewe, anataka kupatana na mme wako wewe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo inabidi Mungu atusaidie tu tunaviona. Na hivyo vitu ndio vimevunja wamama wengi wanalia, ndoa zao zimevunjwa na best friends zao. Kwa sababu unakuwa na rafiki unamwambia kila kitu. Unajua mme wangu jana alifanya hivi, mme wangu jana alifanya vile. Wewe unamwambia huyo atakusaidia nini? Kwa hiyo Mungu atusaidie kupata insight.
Hallelujah.
Yeye mwenyewe unayemwambia na yeye ana ya kwake ameyaficha. Kama yeye naye anakuambiaga vya kwake sijui. Lakini linda sana ndoa yako, ikave ndoa yako. Mungu awabariki sana jamani, watu wa Mungu.
Tumeenda saa 1 na dakika kadhaa sasa. Kama nilivyosema, tunaepuka kuwa na kipindi kirefu sana, watu wanachoka kusikiliza. Sasa tutarudi tena tuendelee na sehemu ya tatu. Bado tuko kwenye ndoa. Bado tuko kwenye ndoa. Tumekupa vitu vya muhimu sana, umevisikiliza, vifanyie kazi hivyo, ombea ndoa yako. Ni muhimu sana kujua kumheshimu mwenzako. Ni muhimu sana wewe kujua kuomba binafsi kabla ya kuomba kama ndoa pamoja, kuomba na watoto kama mmepata watoto, vitu vya muhimu sana. Alafu pia kwenye mali, kwenye kusaidia ndugu, hapo kuna mtego na maumivu mengi sana, na hasa akina mama, kwa sababu akina baba wengi, mama akianza kuzaa anakuwa vulnerable kutokuwa kazini, kutokufanya kazi, kwa sababu wamama wako attached na watoto wao, wanapenda wawatunze watoto wao.
Ndio, ni kweli. Ndio.
Kwa hiyo wamama wengi wanakuwa nyumbani.
Sasa mama anapokuwa nyumbani haingizi fedha. Anapokuwa haingizi fedha, baba ndio unaingiza fedha wakati wote.
Ndio.
Hilo ni tatizo sana mahali ambapo ndugu wana sauti kubwa ndani ya ndoa.
Hatari sana.
Ndugu wana sauti kubwa. Yaani kuna machungu na machungu, na Mungu awasaidie.
Na wewe ukuolewa na familia. Wewe uliolewa na mtu huyu mmoja, na ulipokutana naye alikuwa ni mtu huyu mmoja. Kwa hiyo lazima nyinyi wenyewe mlioana mjue ni jinsi gani kucontrol ndugu zenu kuingia ndani ya marriage.
Lazima tuwe waangalifu na kuweka machungu ndani ya wenzi wetu. Sasa angalia shida iko hapa ambayo mimi inanisumbua sana. Ukiwa umeokoka sana na mwanamume wako anajua umeokoka sana, anaweza akakufanyia mashenzi, anajua hautamwacha.
Si umejawa roho ya ulokole wako.
Kwa hiyo ana take advantage of you, ya ulokole wako. Nisikilize, mimi nakutamkia kwa nguvu zote. Lazima kuwe kuna namna ya kuufikisha ujumbe uliokamilika kwenye akili ya mwanamume wa namna hiyo. Usipofanya hivyo, utaishi na machungu. Usipoweza kuachilia machungu ya kutoke, utakufa na machungu. Biblia inasema uchungu ni dhambi.
Ni dhambi
Kwa hiyo utaenda motoni kwa sababu ya uchungu, eti kwa sababu ulishindwa kumshughulikia huyo profesa.
kwa sababu ya dhambi za mwenzio.
Mnanisikia jamani? Mnanisikia jamani? Mnanisikia? Lazima kufanya maombi, kumwambia Mungu, ninaomba unipe dawa ya huyu profesa.
Ni kweli.
Na uchungu unataka kunitoboa. Uchungu unasababisha hata sasa hata kuomba siwezi. Uchungu unanifanya hata ndoa siitaki. Uchungu Baba, ninaomba dawa.
Na huo ni uchungu wa level ya juu sana, kwa sababu ukiwa na uchungu pastor, kwa kawaida una tendency ya kumkimbilia Mungu na kumlilia Mungu.
Ndio.
Ukifikia umepata uchungu mpaka hutaki kuomba, hiyo ndio kwenye ile level ya 4 sasa.
Fika juu sana.
Umefika juu sana kiasi ambacho unajua I can't live with this person.
Kuna wengine mnakuwa umeingia kwenye familia ambayo uliyemuoa au uliyeolewa naye ana ndugu zake, ana wakubwa zake au ana wadogo zake.
Kwa hiyo Mungu atusaidie. Ndio.
Kwa hiyo mnakuwa mmeingia kwenye familia moja. Kuna wengine ambao akioa umo kwenye familia yako au akiolewa kwenye familia yako, anaweza kawa na mdomo sana.
Ndio.
Mdomo. Hakuna kitu kibaya kama kuwa mke mwenye mdomo. Yaani jamani, yani kuna wengine wana mdomo, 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 yani wana mdomo, yani jamani.
Wewe umekaribishwa kwenye nyumba ya mtu, walikuwa mke na mke mtu na mke wake wana amani, ukaingia sasa. Wamekupa, ulikuwa huna pa kulala wala pa kuishi. Wamekupa nafasi, umeingia kwenye chini ya dari yao. Unavuruga ndoa yao, unavuruga watoto. Yaani mi huwa nashindwa kuelewa. Yaani watu wa namna hiyo kawaida wanatakiwa wafukuzwe. Sio utani kabisa. Watu wa namna hiyo. Amekuja kwenye ndoa yako, mlikuwa na amani, mnafurahi na mume wako, mna enjoy maisha. Sio kwamba kulikuwa hakuna mapungufu. Huyo ambaye hana pa kuishi ndo ana mapungufu huyo. Maana yake alipokuja kuishi kwenu ndo anaweza kuleta vitu vya ajabu ajabu. Huyo mkimgundua mnatakiwa afukuzwe. Sisi mila za Kiafrika tuna hatari sana. Yaani mtu anaweza akaja akabomoa familia nzima, lakini kwa sababu ni mkubwa. Ah, msimguse, unajua ana umri mkubwa. Oh, msimguse kwa sababu yeye ndio dada wa mume wangu. Oh, msimguse. Hapana, jipu lazima litumbuliwe. Mila zetu zina hatari, ndio maana baadaye watoto wanakuwa hawana umoja.
Na
Kwa sababu mama akiumia, hivi mimi hapa nikiumia, nakusanya watoto wangu wote nawaeleza, kwa sababu si damu yangu.
nasikia hapo.
Huo ni uongo kusema kama wewe unaumizwaga uwaambii watoto wako, bongo yako.
Unaona hapo eh?
Ukiumia unawakusanya walio wako. Hata Yesu mwenyewe, mtu akiwa anakutendea maovu anakutokea kwenye ndoto anakuambia be careful na so and so. Haujawahi kuwa na marafiki ukaota usiku uwe mwangalifu na huyu na huyu. Kama Yesu Mungu mwenyewe anaweza akakupa ndoto kukwambia be careful na fulani. Na unajua mara nyingi sisi tunaoota ndoto, wakati mwingine Mungu anakuelezea wewe mwenyewe tabia yako ndani ya ndoto, lakini unakuwa hujui. Lakini hii ya kusema kwamba yule ukimkosea anawaambia watoto wake, huyo ambaye hawaambii watoto wake ni muongo. Ana asilimia anawaambia watoto wake, kwa sababu wa kwako lazima uvutie kwako bwana. Kwa hiyo wale wanaokuja kuishi ndani ya nyumba zetu, tukiwa tuna amani katika nyumba zetu, tukiwa tuna amani makanisani, Tukiwa tuna amani makazini, lakini kuna mtu akaingia akaanza kuleta za kuleta, lazima afukuzwe. Kama afukuzwi basi aonywe. Kwa sababu mgawanyiko ukitokea, jamani, migawanyiko ikitokea ni vigumu tena kuwafanya watu wawe pamoja.
Kwa hiyo kuna wale ambao wanaingia kwenye ndoa, kabla hajaingia yeye kulikuwa kuna amani ndani ya familia hiyo.
Ndio kabisa,
Kabla hajaingia yeye kulikuwa kuna maelewano.
ndio
Kabla hajaingia yeye ndugu walikuwa wanapatana ndani ya familia. Alipoingia yeye ndugu hawapatani.
kabisa.
Wewe nakukemea kwa jina la Yesu, na Bwana akukemee, akuchape fimbo katika jina la Yesu.
Akukemee kabisa, akuchape fimbo kabisa, jina la Yesu kabisa.
Yani lazima uoneshe kwamba umeokoka kweli kweli. Mtu aliyeokoka sawa sawa, bungwa bungwa, kwa Kiingereza sema bungwa bungwa, mdomo
Wewe unaleta maneno mpaka baba anachukia watoto wake.
mdomo.
Baba aliyezaa watoto anachukia watoto wake eti kwa sababu wewe uko pale, eh? Alafu Mungu atusaidie, kwa sababu kuna makabila ya hizo sifa hizo. Mungu aturehemu sisi wenyewe tutakasike. Na kuna mwingine anabomoa kanisa, anabomoa familia, ana hiyo sifa. Watu wakishaachana sasa ndio moyo wake una furaha. Wewe unafikiri nyumba yako itasimama? Wewe ukibomoa kwingine ujue Mungu atakuja atabomoa vya kwako. Kwa sababu Biblia inasema utavuna ulichopanda. Tena kile kile Biblia inasema that hicho hicho ulichokipanda ndio mimi Mungu nitakuja na kwako nibomoe.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu atusaidie sana.
Muhimu sana.
Tunaweza tukajificha ndani ya wokovu, kujificha ndani ya kuomba, kujificha ndani sisi tuna Mungu. Oh, kila niliomba Mungu alinipa. Kwa hiyo kwa sababu umejibiwa maombi unafikiri Mungu hata kuadhibu. Aidha umekujibu maombi, hajakujibu ya maombi. Kama kitu nafanya hautubu, lazima upate mapigo.
Sikiliza sasa. Kwa hiyo wewe ambaye unaolewa, unategemea kuolewa au umeshaolewa na unajua kwamba kuna maneno maneno umekuwa umesema, unahisi kwamba maneno yako yameleta hali ya kutokuelewana ndani ya familia, si utubu uache.
Aha.
Hasa unafurahia nini watu hawaelewani?
Kabisa.
Walikuwa wanaelewana wakati wewe hujaja.
Kabisa.
Umekuja unafanya mapenzi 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 mapenzi, kumbe uta ushenzi wako.
Kabisa. Yaani ni hatari.
Kumpenda mume wako ni swali zuri sana, ni jambo zuri sana, na ni tunakusifu, lakini be careful na huo mdomo, utapinda.
Lakini usimtenganishe na ndugu.
Kuna ndugu wengine unaoa au unaolewa, halafu unasaidia wadogo zako au ndugu zako wanakuja kukaa na wewe.
Nakuja nyumbani sasa hapo sasa.
Sasa wadogo wanatofautiana. Mara nyingi wadogo wa mke wakija hawasumbui sana kama wadogo wa mume au ndugu wa mume. Ndugu wa mume huo wakija wanajisikia kama wamekuja kwenye mali zao.
Ndio.
Ndugu wa mume wakija kukaa na wewe wanajiona kama wamekuja kwenye kitu chao.
Aha.
Kwa hiyo wanaweza wakamtesa huyo mama humo ndani, jamani, wakamtesa, wakachukua maneno ndani ya familia.
Kabisa.
Wewe umekaribishwa kuja kuishi ili usome, umekuja kukaribishwa ukae hapo ili ufanye kazi, utafute kipato.
Jamani, jamani, jamani. Jamani.
Unachukua maneno ya ndani ya ndoa unapeleka kwenu, umesaidiwa.
Jamani, jamani. Ulikuwa huna pa kukaa, umepewa pa kukaa.
Hako ni kaushenzi.
Bills za hiyo nyumba hulipi. Unaishi bure kwenye nyumba ya watu. Una mdomo mchafu. Kwa nini usitafute pako kwa kuishi?
Mungu atusaidie sana.
Unasambaza familia ya watu, unalishwa bure, unakula bure, unaenda chooni bure, lakini unachafua familia ya watu. Watu wanaishi hawapendani
Kwa hiyo unaposaidiwa, unapokuja kukaa na hao ndugu, unapokuja kuishi na hao waliooana, wanakusaidia wewe, linda mdomo.
kabisa.
Vitu sita Mungu anachukia, naam saba, kikiwemo ulimi upandao hila kati ya ndugu na ndugu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Narudia tena, Bwana anasema anachukia, anachukia.
Kabisa.
Hivi unaelewa? Hivi mimi nasijua kama unaelewa wewe.
Yaani mimi huwa nashindwa kuelewa.
Yaani na hizo haleluya zako, haleluya zako na amena zako hizo, sijui kama unaelewa.
Yani sijui kama mnaelewa.
Unaelewa? Narudia tena, Biblia inasema viko vitu sita, naam saba. Viko vitu sita Bwana anachukia, naam saba ni chukizo kwa Bwana.
Mbele za Mungu.
Anachukia.
Ulimi upandao hila kati ya ndugu na ndugu. Vitu vinafanyika kwenye familia iko Tanzania. Asubuhi vimefika Marekani. Vitu vinafanyika Marekani.
Kesho yake vimefika Tanzania. Kesho ukienda kanisani unaabudu, ndani yako unakaa ushetani.
Haleluya.
Lazima kuweza kuwafanya watu waishi kwa raha na kwa amani
Inakupunguzia nini wewe ukifocus kwenye maisha yako na mume wako na mambo yako na chochote na kazi yako, eh?
kabisa, na mwingine akapasa kwenye maisha yake,
Ukafocus tu huko mpaka uchukue cha huku upeleke kule.
mambo ya huku peleke kule, uchukue huku peleke huku. Watu wakigombana, wewe ndio umekaa pale katikati, ndio unajifanya kama, yani unajifanya kama hujui, na huko everywhere, kwenye ndoa yule huko, kwenye ukoo yule huko, kwenye watoto wa yule huko. Sasa Mungu atusaidie sana pasa, na ndio watu wanaingia.
Tumekaa muda mrefu hapo. Ehe.
Mungu atusaidie sisi wa Afrika, tuko na bunwa, tuko na maneno,
Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ndoa inaweza kawa inapata shida ya machungu, mume anapata machungu au mke anapata machungu kwa sababu kuna ndugu ameingia huko kuleta tumavi, kaushenzi.
yani ni na mimi namuogopa Mungu. Sisi wenye maneno, sisi wenye maneno, Mungu atatafuta kakona akufinyie hapo. Utakuwa na katatizo ambako hata kuisha maishani. Kwa nini? Kwa sababu ya kuingilia ndoa za watu, kuingilia familia za watu. Kuna watu wengine leo na ndoa zao zilivunjika. Ndoa zilivunjika. Ngoja niwapeni ushuhuda. Kulikuwa kuna kanisa moja, sitahitaja jina. Hilo kanisa lilikuwa very powerful. Huyo mchungaji alikuwa ana deal vizuri sana na youth na vijana. Alikuwa anaweza akawafundisha vijana. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa anamchukia sana huyo mchungaji. Akaona mchungaji alikuwa anapatana na mtoto mshirika mmoja, mtoto wa mshirika. Akamwambia, akamfuata msichana wa kike, akamwambia kwamba mimi nataka tufanye deal. Nataka umsingizie huyu mchungaji kama nakutaka. Nafikiri nataka umsingizie huyu mchungaji kama alikurepu. Na huyo kasichana kalikuwa ka teenager tu.
Very serious.
Hakajui the seriousness ya ofisi ya mchungaji. Hajui. Hajui seriousness ya ofisi ya mchungaji. Kweli bwana, yule msichana alipoambiwa hivyo akaamua kufanya hivyo. Siku moja tu akaamua kumwambia mtu mmoja kama mimi mchungaji alinirep. Na hiyo thought imetoka ndani ya mama, ndani ya umo umo kanisani umo. Basi baada ya kusema hivyo mke wa mchungaji akasikia. Ugomvi ukaendelea, ugomvi. Kwanza kanisa lilikuwa ni Assemblies of God. Kanisa likamtenga mchungaji. Kanisa lilipomtenga mchungaji, mke wa mchungaji akamwacha mume wake.
Naona hapo eh?
Kwa hiyo ndoa ikavunjika kwa sababu ya akili ya mtu mmoja tu ambaye alikuwa anafikiria kama anatania tania. Akili ya mtu mmoja ambaye alikuwa anamchukia mchungaji. Mchungaji leo anaishi na machungu, kanisa alipoteza na ndoa alipoteza. Alafu baadaye miaka kadhaa ikapita, yule mtoto akarudi akasema, jamani, mimi nilidanganya na mama fulani, niseme kama mchungaji alinilawiti, mimi mchungaji hakufanyaga hivyo, jamani mnisamee. Unakuja kuomba msamaha, una miaka 26. Unaona, si Wakristo hatari yetu sisi. Mdomo ni kitu chepesi kukisema sema tu, lakini akitakosa mapigo. Tumevunja ndoa, tumevunja makanisa, lakini hapo tunafikiri ndoa zetu zitasimama. Unavunwa kuhusu ndoa mwenzio, haujajua miaka 5 ijayo shetani atakaovuruga vuruga ndoa yako. Wale uliokuwa unawasengenya ndoa walipaswa kukuombea wewe. Kwa hiyo Mungu atusaidie tufike kwenye kipindi ambacho tutakuwa tuna measure life properly.
Tunaongeza.
My God, my God.
Tunatakiwa tumalize hapa, lakini tunaongeza. Machungu ndani ya ndoa. Utakuta mwingine ameolewa na mume mchoyo, mwingine ameoa mwanamke mchoyo.
Ndio.
Haleluya nyingi mchoyo,
Akikupa anakupa chakula, lakini hawezi kukupa hela.
shantantantanta nyingi mchoyo.
Zawadi anakuletea chakula, lakini kukupa hela hawezi. Jesus of Nazareth.
Yani jamani, yani kazi ipo,
Ni hatari mwili wa Kristo.
kazi ipo sana. Nachojaribu kusema, huyo mume wako Mungu amsaidie ajue umuhimu wa kutokuwa mchoyo. Uchoyo ni dhambi.
Kweli kabisa.
Uchoyo sio tabia ya Mungu. Wewe mama ambaye ni mchoyo, uchoyo ni dhambi. Uchoyo sio tabia ya Mungu. Makubaliano kwenye ndoa, mume na mke, kusaidia familia ni ya muhimu. Lakini kuna mahali pengine mke ukiwa mchoyo, inabidi mume akukwepeshe, Akufiche. Ninakwambia ukweli, unanisikiliza? Unafikiri mimi nakutania? Ukiwa mchoyo, wewe mwanamke, mume anaweza kawa anakukwepa. Wewe baba, ukiwa mchoyo, mke itabidi wanafanya kwa siri. Kuna wanawake wengine kwao wanategemewa sana.
Ni kweli.
Baba alifariki, wanamtegemea sana.
Ni kweli.
Wewe mwanaume, you don't care.
Hiyo ni kweli pasi. Hiyo ni kweli baba.
Una roho fulani hivi, you have this hard heart. You have this very stoned heart. You don't care about your wife's family.
Ni kweli kabisa.
You don't care at all. The family is suffering. The mother is suffering. The children, the youngers of your wife are suffering. It is only your wife that can help them.
Ni kweli.
You still cannot feel the need to help.
Ni kweli.
May God rebuke you in the name of Jesus.
Kweli kabisa.
Mungu akukemee kwa jina la Yesu.
Kweli.
Uchoyo jamani, uchoyo ni mbaya sana. Yaani hakuna kitu kibaya unakuwa mchoyo kutibisha mzazi wa mwenzako, halafu ni mgonjwa, halafu akifa unaleta mchango.
Na ni mgonjwa. Mchango wa nini wakati mtu alikuwa anaumwa?
Wewe chukua mchango wako peleka huko.
Mtu alikuwa anaumwa na mna hela mmeweka kwenye akaunti.
Unaleta mchango wakati wa msiba.
Kwa nini msimkamtibishe mzazi wa mwenzio? Yaani tunakuwa na roho ambazo ni za ajabu. Alafu utakuta sisi wengine wetu ndio viongozi makanisani. Mungu wangu. Utakuta wengine ndio tuna majina makubwa kanisani. Tunawafanya hata wengine wetu hawawezi kumfuata Mungu kwa sababu ya tabia zetu.
Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo lazima wewe mume, wewe mke, ujue huyo mume wako au huyo mke wako ni wa muhimu kiasi gani kwao. Ulipomuoa au ulipoolewa naye haikuwa ni kubali kwamba unamcut off kwenye familia yake kwamba sio hivyo.
Ndio.
Sio hivyo. Kwa hiyo lazima ujue umuhimu wake. Utakapokuwa umeujua umuhimu wake unamsaidia. Unamsaidia. Mungu atusaidie sana. Sisi ambao tunakosea turekebishe. Tukijua kusaidia ndugu wa mume au ndugu wa mke, watatupenda.
Ni kweli.
Mnanisikia? Mnanisikia watu wa Mungu? Sasa tumeshakaa muda mrefu sana.
Swala ni kuwapenda, lakini nawakumbusha, don't put your trust in them. Love them but don't trust too much. Unajua shida tunayopata, we expect too much, and then when our expectations as we met are not met, tunakasirika.
Are not met. Are not met, yeah.
Lakini when you help somebody and you don't expect a lot from that somebody. Na unajua nani amenifundisha hiki? Mtoto wangu wa kwanza Donis Junior alinikumbusha juzi.
Haikukumbusha.
Alinikumbusha kwamba mama, saa ingine you expect too much from different angles, ndio maana unaumia sana na baba anaumia sana. Don't expect too much from people. Tuna expect too much baada ya kugive a lot. You expect too much. Lakini niwakumbushe watu wa Mungu, do kama unafanya kwa Mungu, fanya vitu vingine kama unafanya kwa Bwana.
Kama haujashare, naomba tena, kama hujashare haya mafundisho na unasikia yana mafundisho muhimu, ungependa na watu wengine wayasikie, ungependa watu wengine wajue haya yanayofundishwa hapa, tunaomba ushare, share kwenye Facebook yako. Na kama Kiingereza labda kinakupa shida kidogo, pole, bahati mbaya, neno share liko hapo chini kwenye simu yako, kama unatumia simu au iPad, hapo chini kushoto kuna neno limeandikwa share. Kama unashindwa kujua ni share, limeandikwa share. Bonyeza share. Hiyo share ndio share.
Amen, amen, amen.
Unaona ndugu yangu? Kwa hiyo tusaidie kushare.
Amen. Kwa hiyo ndoa, kama tunamalizia, ndoa ina connect na Mungu mwenyewe. Hebu tujaribu kuongeza hofu zetu za Mungu ili tusifanyiane uovu. Let's check our mouth. Unajua kuna wengine tuna midomo mibaya, tuna midomo michafu, tuna midomo ambayo inaua watu wengine. Hebu twende mbele za Mungu atusaidie. Tumeua ndoa za kaka zetu, tumeua ndoa za dada zetu, lakini tunafikiri za kwetu itasimama. Hapo ndo mimi naishiwa. Unamaliza ndoa mwenzio afu baadaye naona unasema na mimi nilikuwa nataka kuolewa.
Nacheza wewe.
Unacheza. Yale yote uliyomfanyia mwenzio yatagonga hodi ndani ya nyumba yako. Na hata usipoyafungulia mlango ataingia bila kufunguliwa mlango.
Kabisa.
Kwa hiyo Mungu atusaidie tuweze kutembea na Mungu, tuweze kuziombea ndoa zetu. Pray for your marriage.
Acha kuchunguza nyumba za watu, ombea ndoa yako.
Muhimu sana.
Hujui miaka 5 ijayo nini kitagonga hodi.
Focus kujenga ndoa yako, acha mdomo.
Focus on you. Acha mdomo, focus kwenye yako
Na hata ukiona ndoa ya mwenzako ina matatizo, waombee, usichonge mdomo. Acha kusema, kwa sababu bado unaishi, hujui yaliyosemwa mbele yako.
kabisa.
Kwa hiyo jua tu kuombea ambaye ndoa yake inapita kwenye matatizo. Funga mdomo.
Ukiwa
Usitafute kupendwa ukweni kwa kuharibu sifa za ndoa ya kaka yako au dada yako au mdogo wako au mkubwa wako.
vitu vya mwingine,
Usifanye hivyo. Itamfaa nini mtu akipata ulimwengu wote na kupata akipata, itamfaa nini mtu na kupata hasara ya nafsi yake?
Akipata ulimwengu wote ya nafsi yake.
Itakusaidia nini ukapata sifa za familia yote huku umeleta magomvi kwa mwenzako, umeleta shida? Tufokasi kujenga ndoa zetu. Mungu awabariki sana. Tutaendelea tena kipindi kijacho. Bado hatujazungumzia level za machungu zinaanziaga wapi na ikifika wapi hakuna kurudi nyuma.
Hakuna.
Ndoa lazima ivunjike, watu lazima waachane. Tusipozijua hizo level, hizo stage za huo uchungu, tutakuwa tunafanya vitu, tunaendelea kuumizana kuumizana, alafu unashangaa siku moja mtu anakuambia mimi ndio nimemaliza hivyo.
Tunaendelea tu. Tunaendelea tu. Tunaendelea.
Utabaki baki na makochi yako haya, baki na gari lako, baki na hii nyumba yako nzuri, mimi nimeenda.
Bye. Na nyumba yako. Hiyo yote unaweza ukabaki nayo. Tena mimi nitaondoka, hata sitaondoka hata sufuria hata na kijiko.
Yes, kabisa.
Hivi nilivyo ndo naondoka hivi hivi.
Mungu atusaidie sana. Kama una maswali usiache kutuandikia, na nilisema tumia WhatsApp. Leo tumepata shida hili eneo tunalokaa, internet imepata shida. Kwa hiyo internet tunayoitumia sasa hivi ni internet ya ndani ya simu. Tunamshukuru Mungu kwamba ina nguvu kufanya kazi, lakini internet ya ndani ya nyumba imepata shida.
Ni kweli.
Ili eneo limepata tatizo la tangu jana usiku kumekuwa na hiyo shida. Kwa hiyo hatuna namba ya simu hapo kwenye screen yetu, tunakuwa tunaweka namba ya simu. Ninyi mnaotusikiliza ambao mnaijua namba ya simu unaweza kuiandika hapo ili watu wengine waione. Namba ya simu ni 164 no, 1614, na ile moja unayoianza ni kama unapiga kutoka nje ya nchi kupiga hapa Marekani, lakini kama ni mtu wa hapa hapa unaanza na hiyo 614. Kwa hiyo lakini namba nzima kama unapiga kutoka nje ya nchi ni 1614 260 2636. Usiache kushare. Unaweza pia kututumia ujumbe kwa text ya WhatsApp. Hiyo inakuwa rahisi zaidi kuliko kupiga simu. Mara nyingi tunakuwa tuko busy, kupokea simu inakuwa shida. Hatutaki uwe disappointed kwamba niliwapigia hawakupokea. Kuna mtu mwingine anapiga hajui uko wapi, hajui unafanya nini, hajui umebanwa na nini, anasema nilimpigia hakupokea. Then anaanza kusema vya kusema, inakuwa ni shida. So usiache kufanya hivyo. Mungu akubariki sana. Ningependa sana tuendelee kujifunza ndoa zetu. Mungu, ndoa ikiwa nzuri, kanisa linakwenda vizuri.
Kweli kabisa.
Kanisa likienda vizuri, mchungaji anakwenda vizuri pia. Mungu awabariki sana, tunawapenda mpaka tunajisikia vizuri sana. Mna kitu cha kusema tena?
Mungu awabariki sana, tunawapenda. Tukiwa tunafundisha tunapata vitu mbalimbali. Kwa hiyo asiwepo mtu ambaye ukisikia unaona kama yani ni kama nimesemwa. Ukumbuke hatufahamiani, kwa hiyo vyote tunavyokuambia ni Mungu anataka, Mungu atusaidie, anataka
Hatufahamiani. Anatusaidia ponya.
kuliponya. Unajua kitu kimoja nataka niongeze pastor.
Ndio.
Mimi na pastor hatukuanza kufanya Facebook kwa sababu tuliona wengine wanafanya.
Rudia tena.
Mimi na Pastor Donis hatukuanza kufanya Facebook kwa sababu tuliwaona wengine wanafanya Facebook. Miaka 7 iliyopita, wakati miaka ambayo kulikuwepo hakuna Facebook Live, tulikuwa kwenye maombi ya kufunga. Tulipokuwa tunaomba, Bwana akasema hivi, nitawarusha kwenye waves.
Kabisa.
Kwa hiyo
Kaa ngumu kuelewa.
tukajiuliza waves ndio nini? Tukaendelea kuomba, tukaendelea kuomba. Bwana akatuonyesha kitu kama video, kama ka screen. Tulikuwa tunaongea kwenye screen. Bwana akasema kwamba ministry yenu itapitia waves za kitu cha namna hii.
Nitapita kwenye.
Kwenye waves, yeah. Through waves alisema.
Through waves.
Kwa hiyo hatukujua ni nini. Kwa hiyo hata tulipoanza kurusha vipindi vyetu kwenye Facebook, ilikuwa ni time ambayo Mungu mwenyewe alituambia. Na alituambia mpaka areas ambazo tutadeal nazo. Alituambia marriage, alituambia healing, alituambia purity, utakatifu wa kimungu. Kwa hiyo hata tunapokuwa tunahubiri au tunafundisha, itakuwa kama sio holiness, kama itakwenda kwenye marriage, kama sio marriage itakuwa kwenye healing. Kwenye hayo maeneo tunaweza tusifundishe sana finances.
Na kuna mengine of course hatujilimit pia.
Yes.
Hayo yatakuwa ni kama main, lakini kuna mengine pia yatajitokeza.
Ndio. Ndio.
Usishangae yakajitokeza tofauti na hayo. Hatujilimit, lakini tunajua hayo yatakuwa kama ndio major.
Lakini healing ya nafsi yako, healing ya mwili wako. Kuna kipindi tutakuwa tunaendelea kufundisha vitu vya namna hiyo. Waliokuwa wagonjwa watakuwa wanafunguka.
Kwa jina la Yesu.
Watakuwa wanafunguka kwa sababu ni kitu ambacho Bwana amesema tukifanye. Haleluya.
Kwa jina la Yesu.
Hata mnaoniangalia sasa hivi, I pray kama una magonjwa yanayokusumbua, kama una mapepo umerushiwa, kama una majini umerushiwa, kama unashindwa kuconcentrate, ulikuwa na mind ambayo ilikuwa so powerful, ukijifunza vitu unaweza kupokea, lakini baada ya muda fulani imekuwa kama ukifundishwa vitu unashindwa kuvishika.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo tunayemwabudu akuponye sasa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo mtakuwa mnapokea uponyaji wa nafsi, roho na mwili pia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa nini?
Jina la Yesu.
Kwa sababu hicho ndicho tumeitiwa.
Kwa jina la Yesu.
Hicho ndicho ambacho tumezaliwa kwacho.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya. Hicho ndicho ambacho tumeitiwa kufanya duniani.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo I pray that you receive healing. I pray that kwenye maisha yako na ndoa yako mrudiane vile ilivyokuwa. I pray your children to be healed.
Kwa jina la Yesu.
Nyinyi wazazi ambao mna watoto ambao ni wagonjwa, katika jina la Yesu Kristo tunatuma nguvu ya Roho Mtakatifu iende kwenye nyumba yako, kwa watoto wako, ikaponye mkafunguliwe kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Jina la Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Uko uliko mpigie Bwana makofi.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haleluya. Pigie Bwana makofi, kwa maana shida ulio nayo iko kwenye mind ya Mungu.
Jina la Yesu.
Shida ulio nayo ipo dawa, asikudanganye mtu.
Kwa jina la Yesu.
Shida ulio nayo somewhere kuna dawa ambayo Mungu anayo, lazima akuletee. Haleluya. Wengine mna shida ambazo maloya au mna kesi ambazo maloya hawawezi. Wengine mna magonjwa ambayo madaktari hawawezi, lakini yuko Mungu ambaye anasema mimi ni lawyer kwenye courtroom.
Katika jina la Yesu.
Ninaweza nikasimamia kesi yako na nikakupigania.
Kwa jina la Yesu.
Ninaweza nikasimamia magonjwa yako na nikakuponya vile vile, kwa sababu ni Mungu niliye mwaminifu.
Kwa jina la Yesu.
Tena nasema ya kwamba hakuna lisilowezekana kwangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo endeleeni kumwamini Mungu, endeleeni kutembea na Mungu. Wale wanaopenda kuomba, endelea kuomba, kwa sababu maombi yako yamebadilisha mengi. Hata wewe mwenyewe ni shahidi ya kwamba maombi ambayo umekuwa unaomba yamebadilisha mengi.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wamama, maombi mliyoyaomba yamebadilisha ndoa zenu, yamebadilisha watoto wenu, yamebadilisha makanisa yenu.
Jina la Yesu.
Kwa hiyo endeleeni kumwamini Mungu, kwa sababu Mungu ni Mungu mwaminifu. Usitishwe na maneno ya wanadamu, kwa maana mti unaozaa matunda mengi ndio mti ambao unapigwa mawe ili watu waweze kula matunda.
Jina la Yesu. Come on.
Kwa sababu haiwezekani ya kwamba unanisema lakini unaniwatch.
Ha.
Haiwezekani ya kwamba unanisengenya lakini unasubiri kipindi kiishe baadaye uniangalie, kwa sababu kuna kitu cha kimungu kinachotoka katika midomo yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo nawatia moyo nyinyi ambao ni watumishi wa Mungu, ambao mnataka kukata tamaa, usikate tamaa.
Jina la Yesu.
Aliyekuita naishi, aliyekuita naishi. Bwana asifiwe sana.
Kwa jina la Yesu.
Hajapo kuhuzunisha, atakupa kicheko. Kwa maana pale Joseph alipokuwa amewasimulia ndugu zake ile ndoto aliyoota, na ndugu zake wakaenda kumuuza. Wao walipokuwa wanamuuza, walikuwa wanaona tu mdogo wetu tu huyu, na wale waliomnunua waliona tu huyu ni mfungwa.
Kwa jina la Yesu.
Lakini alipokwenda kwa Potifa, mke wa Potifa alitamani kulala naye kwa sababu aliona potential iliyokuwa ndani ya Joseph.
Ha. Jina la Yesu. Manda bosu.
Hallelujah. Na alipokuwa amesingiziwa na mke wa Potifa, Biblia inasema akapelekwa jela.
Come on.
Alipopelekwa jela ilikuwa ni kwa kipindi tu, kwa sababu Mungu alikuwa anamwandaa kwa ajili ya Farao.
Kwa jina la Yesu.
Mungu alikuwa anamwandaa kwa ajili ya ministry. Mungu alikuwa anamwandaa kuwa waziri mkuu. Hata wengine Wakusengenye, hata wengine wakudanganyie, hata wengine wa influence wengine, lakini kama Bwana amekuita wewe kuwa waziri mkuu, utakuwa waziri mkuu tu. Na ile ndoto ambayo Joseph alikuwa ameiota, ambao ndugu zake walimuuza, matabohosha, walimuuza ili kuiua ile ndoto.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Unajua pasta, nimejifunza hawakujua kwamba ndio wanaitimiza, kwa sababu wasingemtoa Joseph pale alipo wakaenda kumuuza Joseph, asingekwenda kuwa mfalme, asingeweza kwenda kuwa waziri mkuu, lakini walikuwa wanafanya process ya kumpeleka kule ambapo anapaswa kwenda.
Ndio. Ndio. Come on. Ndio. Come on. Ndio. Ndio. Kabisa.
Na wewe ambaye umeumizwa, tumia hayo machozi kumlilia Bwana, tumia hayo machozi kwenda uweponi mwa Bwana, kwa maana Biblia inasema ya kwamba kila mwenye matumaini ya kuingia mbinguni anajitakasa.
Jesus.
Na kutia moyo, usitishwe na mambo ya dunia Bwana wewe, usitishwe na maneno, usitishwe na watu.
Jina la Yesu.
Biblia inasema ya kwamba wanadamu watapita, lakini neno la Bwana litapita. Vitu vitapita, vitu vitapita, lakini Mungu hatapita.
Jina la Yesu.
Haleluya!
Jina la Yesu.
Maneno aliyosema katika kinywa chake yatatimia. Unajua ni namna gani aliiumba dunia? Mungu alipoumba dunia, ngoja niwakumbusheni, alitamka neno, anasema alisema neno, dunia ikaumbika.
Come on.
Kwa hiyo maneno yanayotoka katika kinywa cha Mungu kuhusu maisha yako usiyasahau
Jina la Yesu. Come on. Jina la Yesu.
wala usiyadharau. Asiwepo mtu ambaye atakuja kukuambia kama yale maneno ulikuwa unaambiwa yalikuwa tu ni maneno.
Jina la Yesu.
Wale ni part ya process. They have to do that so they can push you in your calling. They have to do that.
Kwa jina la Yesu.
They have to betray you so the whole region can know your God. Hallelujah. Don't be discouraged.
Jina la Yesu.
Don't be discouraged. Usihuzunike moyo ukainama sana.
Jina la Yesu.
Kama umechafuliwa kwenye familia, muombe Mungu, mpe Mungu miaka 5 tu, mwambie Bwana, you change the situation. Utabadilisha, utabadilisha.
Jina la Yesu.
Kwa maana hakuna kweli ya Mungu ambayo haiwi revealed.
Katika jina la Yesu.
Kwa hiyo endelea kutembea na Mungu, endelea kutembea na Mungu,
Yes, God. Yes, Lord. Kwa jina la Yesu.
anabaki kuitwa Mungu. Haleluya. Mungu awabariki sana. Asante Yesu. Haleluya.
Jipe moyo.
Nesha. Era.
Jipe moyo.
Kera bosha. Endelea.
Jipe moyo.
Yarabashi.
Hata kama ndoa yako ina machungu,
Ndio.
Bwana hajakusahau.
Kweli kabisa.
Mtafute Bwana.
Haleluya.
Una uchungu kwenye huduma,
Ndio.
umemtumikia Mungu, unaona Mungu hajakusaidia, Bwana hajakuacha.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Hayo ni mapito kwa ajili ya kukutia nguvu. Usione kwamba Bwana amekuhuzunisha. Bwana atakutendea kwa jina la Yesu. Wewe ambaye ulifiwa na mume, wewe ambaye mchumba amekuacha, amekufanyia ubaya,
Ndio. Ndio.
usikate tamaa.
Kabisa.
Bwana atakutendea kwa jina la Yesu.
Ndio.
Bwana atakutendea kwa jina la Yesu.
Ndio.
Bwana atakutendea.
Kwa jina la Yesu.
Bwana atakukumbuka katika jina la Yesu.
Ndio. Hallelujah.
Uchumi wako umekwenda chini, Bwana atakutendea kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio.
Bwana atakutendea katika jina la Yesu.
Ndio. Hallelujah.
Bwana atakukumbuka, biashara yako itarudi tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Ndoa yako itapona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Utapata mume, utapata mke, watoto wako watafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Watoto wako watafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Yes, God. Jesus.
Hata kama pito langu zito, unabaki kuitwa Mungu, maana wewe ni
Jina la Yesu. Thank you, Jesus.
Mungu mkuu, kuitwa Mungu hata kama Hey.
Brasakadabadalabababatu.
Hallelujah.
Zilia mandana masukuli baba.
Maana wewe.
Hebu omba, hebu omba, hebu omba, hebu omba kwa jina la Yesu Bwana kukumbuke.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu Bwana kukumbuke.
Hey.
Kwa jina la Yesu Bwana kumbuka uchungu wako, uchungu ulionao Bwana akuponye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Utabaki kuitwa Mungu. Ndio. Hallelujah. Yes, God. Hallelujah.
Glory to Jesus.
Kwa jina la Yesu. Yes, God.
Hallelujah.
Ndio Bwana.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hey, utabaki kuitwa Mungu, maana wewe ni Mungu mkuu.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Mungu awabariki sana.
Hallelujah. Mungu awabariki.
Tutaonana tena kipindi kijacho. Again, usiache kushare.
Amen. God bless you.
Share hata kama ni mara 10, wewe share tu, share tu.
Ndio.
Na hata ukiamka asubuhi tena the next day, siku ya pili yake rudi tena share.
Hallelujah. Hallelujah.
Ukirudi tena siku ya tatu share.
Hallelujah.
Ujumbe uliomo humu ni mzito na ni wa muhimu sana.
Asante Yesu.
Mungu awabariki sana, tunawapenda.
Hallelujah.
Tutaonana tena kipindi kijacho, inawezekana ikawa kesho.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu awabariki sana. Tumekwenda muda mrefu sana.
Asante Yesu.
Mungu awabariki, tunawapenda.
Esha malabosha.
Thank you, Jesus.
Yeah, anda.
Come on.
I feel fire.
In the name of Jesus.
Shatabohosha. Kabando rababosha.
The name of Jesus.
Hallelujah. Karamande de bela makumba da basokoroho.
The name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Oh, glory to God. Mungu awabariki sana, tunawapenda.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Presence ya Mungu is very heavy in this place.
Jesus.
Hallelujah, hallelujah. One more time. Harabusha.
Hallelujah.
Hallelujah. Hebu wale ambao wanasikia wanaumwa, hebu tubaki tumuombe Mungu kwanza. Tuwaombee wale waliokuwa wagonjwa. Labda unafikiri unaweza kuwa umerushiwa mapepo au nguvu za giza, something, katika jina la Yesu. Hebu tuombe kidogo kama 5 minutes tu. Kwa sababu hakuna muda unaweza kuwaste kwenye presence ya Mungu.
No.
Hakuna muda ambao unaweza kuupoteza kwenye uwepo wa Mungu.
Kabisa.
Matatizo ya ndoa, shida zote. Hebu 5 minutes. Let us pray non-stop.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
She, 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 she.
Father, we thank you now for your love and mercy.
Ma, mandabo, karaba, serebosha.
Katika jina la Yesu tunawaombea watoto wako ambao wanahitaji uponyaji Bwana.
Ekelebela makumba la bakurianda basorobosha.
In the name of Jesus. Magonjwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, mandara bokoroborianderebasha.
Magonjwa kwa jina la Yesu. Magonjwa kwa jina la Yesu.
Ekorobo shaka katika jina la Yesu.
Tunakukemea kwa moto. Moto.
Moto, moto, rakatarabosha.
Moto. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu.
Moto kwa jina la Yesu.
Moto kwa jina la Yesu.
Maraboko rababashe.
Moto kwa jina la Yesu.
Rebebese kerebashorobosha yarabaya.
Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu.
Jesus, kwa jina la Yesu.
Moto. Moto. Moto.
Moto kwa jina la Yesu, moto katika miili yenu.
Moto. Moto kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu.
Haleluya. Karabashe.
Moto.
Eye kamanda rakumba ya raboko ya babase.
Moto. Funguka. Funguka. Pona kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu funguliwa.
Funguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, funguka sasa.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Funguka kwenye maiti yako, funguka.
Hallelujah.
Watoto wafunguke kwa jina la Yesu.
Hallelujah. In the name of Jesus.
Uzito wa maisha utoke kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Machungu moyoni kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wale wengine ambao wana watoto, ambao watoto wanakuwa hawajiwezi, watoto ni wagonjwa, kwa hiyo unajikuta unalemewa na watoto.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu akakutie nguvu uweze kutembea na Bwana, uweze kutiwa nguvu, watoto wakaguswe kwa damu ya Yesu, watoto wakafunguliwe kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Na kama ni mapepo, tunatuma moto katika nyumba yako, watoto wakafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Pokea uponyaji sasa, pokea uponyaji katika mwili wako kwa damu ya Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Glory to Jesus.
Tunaomba na kushukuru, amen.
Hallelujah.
Haleluya. Kuitwa Mungu hata kama umenihuzunisha, unabaki kuitwa Mungu hata kama hujajibu maombi, unabaki kuitwa Mungu Bariki sana.
Awabariki sana, tunawapenda na muwe na siku njema.
Amen. Njema. Hallelujah.
Usiache kushare.
Glory to Jesus.
Bye bye.
Bye bye now. Amen. Hallelujah. Asante Yesu. Hallelujah. Asante Mwokozi. Glory to Jesus. Hallelujah.